Ndio? Kwa hiyo ninyi ni viongozi. Ndio maana sisi tuna kauli mbiu tunasema quality leaders, quality church. Kwa maana kwamba viongozi bora, kanisa bora.
Kanisa bora.
Yaani kanisa bora ni matokeo ya viongozi. Huwezi kuwa na kanisa bora ukiwa na viongozi wabovu. Ndio maana ya hiyo kauli mbiu quality leaders, quality church. Amen. Si mbaya hata tukiwaambukiza hiyo quality leaders, quality church.
Quality Church.
Viongozi bora, kanisa bora.
Amina.
Ni muhimu sana kwa sababu watu wengi husema kwa nini tunapenda kutumia pengine Kiingereza. Kwa sababu Kiingereza ni lugha ya ulimwengu, ni lugha ya duniani, ya ulimwengu, ndio lugha inayozungumzwa kuliko lugha zote duniani. Na naambiaga vijana kwamba kama una nia ya kutaka kuufikia ulimwengu wa watu wengi, yaani kuufikia ulimwengu mpana, basi uboreshe lugha yako ya mawasiliano. Kama utajikita kuongea Kihaya muda wote, ni wazi watu utakaowafikia ni wale wanaoweza tu Kihaya. Sawa sawa. Kwa hiyo nje ya watu wanaoongea Kihaya hutaweza kuwafikia. Lakini kama una uwezo wa kuwafikia Waswahili tu, maana yake utatakiwa kuongea Kiswahili kwa sababu maono yako ni Waswahili. Lakini kama una mpango wa kuwafikia watu wengi sana zaidi ya hao, utajifunza lugha nyingi, kwa sababu lugha ni vyombo vya mawasiliano. Quality leaders, quality church.
Quality Church.
Nadhani mnasubiri nisimame, lakini Biblia inasema Yesu akaketi akaanza kuwafundisha. Kwa hiyo tayari niko kwenye Biblia, niko kimaandiko. Nimeketi, nimeanza kwa nini? Kufundisha. Nimeanza kufundisha. Sijui kama nitakuwa na kichwa cha somo. Sijui kama nitakuwa na kichwa cha somo, labda nitakuwa nacho, sijui. Kingine sijui kama nina Biblia. Sina Biblia ya kushika, lakini nina Biblia miaka mingi sana ndani yangu. Kwa sababu Biblia inabidi uhamishe itoke mkononi ije wapi? Moyoni. Ikikaa moyoni basi ni raha sana. Sasa hata unapolala haulali usingizi na Biblia. Ukilala usingizi na zile Biblia yako inayo ndani ya moyo wako, ndio utaweza kushinda kama utakumbana na mashambulizi kwenye huo usingizi. So Biblia ninayo. So sasa Biblia kwa ninayo. Mimi nitakuwa nakwambia kama kuna mahali pa kurejelea, nitarejea nikikwambia iko hapa. Jina langu ni Rugambwa, Rugambwa DP. Amen. Rugambwa DP ndio jina langu ninalolitumia. Nalipenda hivyo. Alafu niko na mwenzangu hapa anaitwa Abigail. Tumeambatanishwa na Bwana, tumekuwa sio wawili, ni mtu mmoja. Alafu tuna story moja ya ajabu sana. Mimi nilikuwa wakati tunatoka kwenye eneo moja, wakati nikiwa mdogo nilisema nitakuja nioe huyo. Alikuwa darasa la pili. Alikuwa darasa la pili. Sasa jaribu kuwaza maono yangu ya alikuwa darasa la pili, niliyasimamia mpaka yakaja kutimia.
Amina.
Amina.
Sawa sawa.
Amen.
Ungekuwa unanitafuta kwenye historia, kwenye maisha yangu yote sikuwahi kutafuta kusema kwamba natafuta mtu wa kuoa, sikuwahi kulifikiria hilo. Yule yule ambaye alikuwa amekusudiwa ndiye yule yule
Amen.
Mungu alikuja kunipa. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vigumu siviwezi ni kutongoza, kwa sababu sijawahi kutongoza. Sababu ilikuwa imenyooka. Kwa hiyo ni mtumishi mwenzangu katika ufalme wa Mungu na anafiti mno, ingawa pia yeye ni mtaalamu sana kwa taaluma, ni mtaalamu wa mambo ya wadudu, wanaoita entomologist.
Amen. Amina. Amina.
Ni mtaalamu wa mambo yanayohusiana na wadudu. Kwa hiyo mdudu yeyote akikusumbua, wewe mtafute tu, atakwambia huyu mdudu anahitaji hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini si elimu ya kiganga, ni elimu ya shule. Amen. Amen wapendwa.
Amen.
Na wapenda, of course, nawapenda na ninyi ni ndugu zetu, ni ndugu zetu kabisa kabisa kabisa, moyo wetu unawafurahia. Nampenda sana mtumishi wa Mungu Prophet Joshua kwa sababu hatukukutana barabarani.
Tuko pamoja muda mrefu, lakini kabla sijaendelea, nafurahia kusema kitu fulani hivi. Wakati nilivyomuona zamani, ni siku zimepita 2000 sijui na ngapi ngapi, kama 14 14 hivi kwenda 2015, alikuwa anafanya huduma nzuri sana, nazipenda. Unajua Yesu ametuita kwenye miito tofauti. Huyu anatumika hivi na yule anatumika vile. Mimi natumika kwenye ofisi ya mwalimu. Kwa hiyo mimi uponyaji, deliverance, kufunguliwa nini nazifanya kwa njia ya kuongea.
Amen.
Alafu huduma ya kinabii mimi naifanya kwa njia ya kufundisha.
Amina.
Lakini Prophet Joshua yeye ni prophet, yani anatumika kwenye ofisi ya nabii. Huduma za uponyaji anazifanya kwa namna ambavyo siwezi kusema niwaeleze kwa sababu mmeziona kwa macho yenu. Huduma za kufungua watu, kuponya watu, lakini pia huduma zake za kinabii za kumwambia mtu moja kwa moja, sio bwana. Sasa nilivyoona ile nilifurahia nikavutiwa. Nikasema lakini huyu mtu wa wapi? Mtandaoni ilikuwa imeandikwa kisima cha uponyaji. Baadaye nikaja kusearch nikaona imeandikwa kisima cha uponyaji Kieganywa. Sasa sikuwa nafahamu ni wapi. Nikaja nikafanya utafiti siku hiyo, nikasema lazima nitaenda huko, hata kama sipajui nitaenda naulizia na nitamuona tu.
Amina.
Nikaenda, ilikuwa ni mbali, naulizia ulizia, nikafika mahali nikakuta kanisa kubwa, hema kubwa iliyokuwa limejengwa kwa vigala kubwa, linatoka mbele kwenda mpaka kule mbali. Yaani sasa kwanza nikasema kabisa, hili sio kwamba walilijenga hamna watu, walilijenga mna watu. Lakini kama mna watu, nilivyoingia ndani, mbona humu ndani pako hivi? Yaani nikasema pale kwenye hili hema kama kutakuwa kunaingia watu wachache, angalau waingie watu kama 500 hivi. Sasa watu 500 wameshindwa kuweka hata nyasi. Niliingia ndani kwa sababu ilikuwa siku ya mbele, ilikuwa siku ya Jumatatu. Hakuna mlango, vigara vimechanika, huku kumekaa hivi. Sasa nikanawaza, na ikaniuma, akasema hivi watu waliookoka watakuja kukutana na Mungu lini kama anaweza asijue hata maana ya unajua mpokee rafiki yetu, kama wasipoweza kujua hichi. Sasa ngoja nije niende, kwa sababu sijamuona mchungaji, niulize kwake ni wapi. Baadaye nikaona mzee mmoja akanipeleka mpaka kwa nabii alipokuwa anaishi.
Amina.
Sasa alipokuwa anaishi, huwa namtania, nikasema nilivyokuwa nauliza nabii nikaona anatoka, mimi nilihisi ni mganga wa kienyeji kwa sababu anatoka kwenye kajumba ka hivi, alafu namuona ni kijana mdogo, mimi huduma zake naziona zina nguvu, zina matokeo, zinasaidia watu, lakini kanisa lilivyo mahali anapotokea, ikaniuma sana.
Amina.
Nikaangalia mazingira ya pale, unajua kwa kuangalia macho ya unajua hapa kuna nini. Nakumbuka nilimwachia. Kwa hiyo tukatambulisha, nikajitambulisha kwake, akajitambulisha kwangu, nikamwambia ni hivyo nini, nikampatia shilingi 10,000. Yaani 10,000 ile alipokea kama unaweza ukapokea milioni nyingi sana. Lakini nikamwambia hivi, kwa kweli nikamsihi sana. Hata Yesu alifundisha kuhusu mahali ambapo hawatakukubali, ondoka, kung'uta mavumbi ya miguu yako, nenda mji mwingine. Nikamhamasisha, please njoo Muleba. Njoo Muleba. Akajua inawezekanaje mchungaji anatumika kwenye eneo fulani alafu akukaribishe kwenye eneo fulani, na wakati ameona neema kubwa. Najua wachungaji wengi huwa hawapendi watu wenye neema, huwa wanapenda watu wa kawaida. Nikambembeleza, nikamsihi sana, nikamwambia kwa kweli, kwa sababu nikamwambia wewe huduma yako ni kubwa, lakini haiwezi kuchipuka kwenye nyumba hii, kanyumba haka, haiwezi kuchipuka kwenye kijiji hichi, haiwezi kuchipuka kwenye eneo hili la church. Na aliniambia akasema karibu watu wanaokuja karibu 400. Lakini watu 400 hawana matokeo. Yaani watu 400 wanakuwa ni watu 400 wasio na matokeo yoyote. Iliwahi kutokea kwenye zamani za Daudi kwamba kuna vitu alihitaji maji.
Sasa watu 400, alikuwa na watu 400 waliokuwa wanamfuata, lakini wote hakuna aliyepata maji. Lakini baadaye akaja kuwa na watu 7 wanaitwa mashujaa wa Daudi, ambao walipohitaji maji walijipenyeza mpaka wakaingia kwenye ngome za adui wakamletea maji. Maana yake ni nini? Watu 7 wanaoweza wakawa jawabu kwenye kile Mungu alichokuitia ni bora kuliko watu 400 ambao
Amina. Amina.
Nikamwambia nabii kwamba hapana, una neema kubwa, una huduma kubwa, huduma yako inatakiwa ifikie watu wengi kuliko watu wa kijijini, wafikie watu wa wilaya, wafikie watu wa mkoa, wafikie watu wa mikoa. Kwa hiyo nikamsihi sana kuja Muleba, nikamwambia usijali utakujaje, sisi ndugu zako tumetangulia kule, tutafanya 1 2 3 hivi. Na Mungu akamjalia akaja, akalizingatia, akaweka michakato yake, akaja huko. Niliposikia tayari amekuja na ameanza huduma, kwa kweli nilifurahi, kwa sababu mwanzoni kabisa tulikutana, nikampa hongera, nikampongeza, na baadaye nikafika kuangalia maendeleo yake. Kuanzia pale nimekuwa nikiona maendeleo yake na nafurahi na navutiwa sana sana sana, na anakwenda mbali,
Amina. Amina.
anakwenda mbali mbali. Na hilo ni la kwanza, wapendwa ndugu zangu na viongozi. Mungu anapompa mtu maono, huwa ampi maono kwa ajili yake, kwamba nakupa maono ili utajirike, nakupa maono ili ufanikiwe, nakupa maono ili ule ushibe, nakupa maono uvae vizuri, nakupa maono upate vitu. Hapana, Mungu humpa mtu maono kwa ajili ya kuwa furaha ya watu.
Amina.
Wakati ninaitwa kwenye utumishi wa Mungu, mimi sikuwa nimewahi kusikia injili popote, ila nilikuja kukutana na Bwana Yesu katika maono. Akanichukua mahali walikuwa watu wana shida sana, akaniambia utawasaidia. Na wasaidiaje? Akaniambia utawasaidia kwa jina la Yesu. Nilipotoka pale nikaja kutafuta watu, maana yake nini, wakasema hatuyajui.
Amina.
Baadaye katika kwenda wakanipeleka kwa watu waliokuwa wameokoka, wakasema hawa waliokuwa ndo wanavijua, na nilikowauliza akasema Yesu anakuita utumike. Sikuwa najua ananiita nitumike vipi. Hivyo akaniambia habari za ufalme wa Mungu, nikawa nimeokoka, nikaanza. Kwa hiyo maisha yangu nimeyajenga katika kuwafanya watu waliokuwa na machozi wawe na raha, watu waliokuwa na ugonjwa wawe na afya, watu waliokuwa hawawezi waweze.
Amina.
Na si mimi tu, yeyote aliyeitwa na Mungu huwa anaitwa kwa ajili ya watu, anaitwa kwa ajili ya watu.
Amina. Amen.
Na ndio maana nabii alikuja mwenyewe, lakini mpaka leo hayuko mwenyewe. Ninyi ni matokeo ya mwenyewe.
Amen.
Ni wazi kama asingekuwepo msingekuwepo, si ndio?
Amina.
Kwa hiyo kile ambacho Mungu amekiweka juu ya nabii kitaenda kwenye maisha ya wale ambao wataenda na nabii.
Amina.
Na ninafahamu nabii ana maono, ana maono kabisa.
Amina.
Mungu amempa vision kwamba ufikie watu namna hii, ufikie watu namna hii. Na leo tuko na nabii Muleba, lakini nina uhakika kuna miaka hatutakuwa na nabii Muleba.
Amina.
Kwa hiyo wale watu ambao hawatachota ile neema iliyoko juu ya nabii watabaki kusema, msimuone huyu kwenye TV alikuwa mchungaji wetu. Sasa ukiyasema hayo watu watakuona wewe ni mjinga.
Amina.
Sema wewe viwango vyako vya chini, wewe unachoka, unawezaje kufahamiana na mtu yule kwenye TV?
Amen.
Kumbe uliwahi kuwa naye hapa tena ukamfungulia na maji yakanywa, tena akakushika na mkono.
Amina. Amina.
Kwa sababu watu wasipotambua thamani na neema aliyobeba Masihi au nabii au mtumishi wa Mungu, maana yake huwa wanapoteza alichonacho. Yesu alisema, yeyote atakayewapa kitu nyinyi kama nabii au kuwatambua ninyi kama manabii, atapata ile sehemu ya roho iliyoko juu ya nabii ama thawabu inayotokana na nani? Nabii. Kwa hiyo Prophet Joshua, yani hata kama ungesema, hata kama ungeamua tu ukajichetua, ungeamua tu ukajifaragua ukasema yule sio nabii, si watu tunaweza? Yule sio? Lakini bado kile ambacho kupitia yeye Mungu amefanya kwenye maisha yako kingeendelea kusema, kama asingekuwa nabii ungeponywa, kama asingekuwa nabii ungetoka hapo, kama asingekuwa nabii ungefanya hivi.
Yes. Amina. Amina.
Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba juu ya nabii kuna grace, kuna neema inatembea ambayo inatakiwa kuwafikia watu wa Muleba kwa namna Mungu atakavyotaka.
Amen.
Lakini hii neema huwa inafuata kanuni, inatoka kwa Yesu, inakuja kwa mtumishi wake, inasambaa kwa walio karibu yake, inaenda inakwenda kwenye, kama mlivyoweka utaratibu. Mungu anaheshimu sana mambo ya Ya renki ya maongozi.
Amen.
Mungu anaheshimu sana. Na unaposikia kwamba huyu ni rais, makamu wa rais, waziri mkuu, si nani, ulimwengu wa roho uko hivyo na Mungu yuko hivyo. Kwa hiyo Mungu, neema aliyoiweka juu ya nabii itakuwa faida kutokea kwake kuja kwa nabii, alafu kuja kwa walio karibu na nabii, kuteremka kuteremka kulingana na mlivyopangilia nafasi za uongozi. Mwisho itawafikia wale wanaohudumiwa. Itawafikia wanaohudumiwa. Paulo mtume alikutana na watu fulani hivi kichwa ngumu sana. Kitabu naanza sasa kufungua Biblia. Nafungua kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza. Nitasoma au utasoma wewe? Ngoja utakuwa utasoma wewe. Ngoja utasoma wewe. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza. Usitafute Agano la Kale, ukitafuta Agano la Kale utaipata kesho kutwa. Wewe itafute tu Agano Jipya. 11 mstari wa kwanza anasema mnifuate mimi, au ngoja nikuache usome. Haya, tusome sasa kwenye Biblia.
Nifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Tusome wote hapa.
Mnifuate mimi kama mimi ninavyofuata
Hata asiyejua kusoma angalia mdomo wanaosoma, tusome.
Mnifuate mimi kama mimi ninavyofuata Kristo.
Vizuri. Maana yake kuna mtu anaitwa Jesus, anaitwa Kristo Yesu. Lakini jamani, nani aliwahi kumuona Yesu? Ninyi si mnamuomba lakini hamjawahi kumuona, au sio?
Amina.
Hata mimi kama ningekuwa sijawahi kukutana naye ile siku ya kwanza ninaokoka mwaka 2000, miaka ya 2002 kuja hivi kusogea sogea kidogo, ningekuwa sijui hata yuko vipi. Kwa hiyo nina bahati fulani hivi kukutana naye kwenye maono, lakini nje ya hapo natembea naye kwa imani. Sio?
Amina.
Paulo mtume alikuwa amekutana na Yesu naye mara moja wakati anaenda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9. Ukisoma pale utapata historia nzuri kabisa ya Paulo wakati anakutana na Yesu anaokoka. Kwa hiyo alihubiri akawa na wafuasi, lakini katikati ya wafuasi baada ya kuwa wamejifunza na kuelewa, wakawa wanajiona kwamba wao wanaweza wakamuelewa Mungu. Sasa Paulo akawasaidia, akawanyoosha vizuri, akasema nyinyi hamna cha kufuata Jesus, hamumjui. Kama mtamsema Jesus mmemjua kwa sababu yangu. Kwa hiyo mimi nikiamua kuacha nitakosa uelekeo.
Amina.
Au sio bwana?
Amina.
Mimi nakwambia ikitokea let's say labda nabii ameondoka leo, hata ninyi viongozi mnaweza mkakosa uelekeo. Pamoja kama mnaitwa viongozi na wengine mnakosa uelekeo sababu hamna pa kuangalia, hamna mtu aliyeko mbele yenu.
Amina.
Kwa hiyo Paulo akasema pamoja na kwamba mnamwamini Yesu, lakini atakayewasaidia kumfikia Yesu, atakayewasaidia kumjua Yesu, atakayewasaidia kupokea kutoka kwa Yesu ni mimi Paulo. Kwa hiyo mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Maana yake kaeni chini ya sauti yangu, nisikilize. Au mkisha kunisikiliza, fuata. Kwa kufanya hivyo mtakuwa mnafuata mapenzi ya Mungu.
Yes. Amina.
Hakuna nabii anayeitwa kupotosha watu.
Amina.
Kila nabii husema na watu habari za Mungu yule anayemtumikia.
Amina.
Anawaelekeza watu wamwamini huyo Mungu anayemtumikia, na mpaka anawafundisha na kuwataka wamtumikie Mungu huyo huyo anayemtumikia yeye.
Amina. Amina.
Kwa hiyo cha kwanza katika ninachotaka kuzungumza ni kwamba kama ninyi ni Wakristo, ni Wakristo mahali hapa kwa sababu ya Joshua. Kwa hiyo yeye ndiye anayetupa mwongozo. Hilo ni muhimu sana. Mahali palipo na kiongozi ndipo palipo na utaratibu.
Amina.
Hata sisi hatuwezi kuwa na kielele cha kusema tunamjua Mungu, tunamjua Mungu. Huwezi kumjua Mungu bila Yesu. Yesu ndiye anakuambia mimi ndiye ninayemjua, kwa hiyo mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
Amina.
Mtu hawezi kumfikia Baba mpaka yani apite kwanza. Kwa hiyo ile Mungu ni Mungu wa utaratibu. Nimefurahi nabii utaratibu anaoutumia kwamba labda kama labda kuna kiongozi wa juu, kuna mwingine anayefuata, kuna mwingine anayefuata, kuna mwingine anayefuata, kuna huko. Sasa hawezi kutokea mtu huku akasema anaenda kwa kiongozi kule. Anapitia kwa utaratibu ketu kale. Kwa jamani, huo ni mfumo wa kimungu.
Amina. Amina.
Huo ni mfumo mzuri. Karibu.
Mtumishi wa Mungu, ndugu yangu. Amin, amin.
Amen. Karibu sana. Asante.
Penda sana. Furahi kukuona. Uwepo wako umeongeza uwepo wa Mungu.
Amen.
Amen. Karibu sana.
Yesu asifiwe jamani.
Amen.
Asante.
Tuendelee.
Amen.
Hawa walioingia ni watumishi wa Mungu nzuri kabisa, tunawapenda.
Amina.
Biblia inasema nimewaandikia vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Kwa hiyo hakuna watu nawapenda kama vijana wanaomtumikia Yesu.
Amen.
Kati ya watu vizuri sana vijana wanaofanya vizuri sana, huyu mtumishi wa Mungu mwana wa nabii anafanya vizuri sana.
Amen.
Na mimi hao manabii wananisaidia, ni manabii wangu. Mimi ni mwalimu, sasa ni manabii.
Amina.
Sasa tunajengana hivyo.
Amen.
Wao wananitabiria na mimi nawafundisha. Amen, amen.
Amina.
Basi hiyo wanamfuata Paulo kwa sababu Paulo ndiye amepokea kwa Yesu, wao wanapokea kwa Paulo. Baada ya kulisema hilo, naomba niwaambie kitu kimoja ambacho ndicho somo letu sasa, na nitazungumza kwa uchache, ila najua mtanielewa. Linaitwa aina tano za wafuasi wa Yesu. Aina tano za wafuasi wa Yesu. Aina ngapi? Tano za wafuasi wa Yesu. Ngoja niwasikizishe kitu kabla sijaendelea. Ni hivi, Yesu hata kama ungemtukana kiasi gani anaaminiwa. Yaani hata kama ungeamua kusema Yesu hayupo anaaminiwa.
Amen.
Alafu Yesu haaminiwi tu na wale wanaoitwa Wakristo. Kuna watu ambao hawaingii makanisani, wanaingia kwenye mahekalu au masinagogi au misikiti au vilinge vya kichawi au kwa waganga wa kienyeji, lakini bado wanalitaja jina la Yesu. Yakiwazidia, ukitaka kuelewa hili muulize nabii na unakuwa unamuona. Kuna watu kabisa wanashangaa, huyu vipi? Huyu si anasali ule msikiti wa Ijumaa yule, hapa anafuata nini? Hapa nabii anafuata Jesus katika maisha ya nabii.
Amen.
Amina.
Amen.
Kuna watu ambao mambo yakiwazidia. Zamani nilikuwa na watu fulani hivi, nilikuwa dini nyingine, sio katika Kristo. Baadaye mambo yalivyowazidia nikawa nawafundisha kwa siri, kwa sasa sisi kwetu hutakiwi kuomba wala hawezi, nikawafundisha kwa sasa mwe mnaomba hivi. Achana hivi asui nini nini hivyo, achana navyo. Yaani ukiona hii hali inakujia, wewe amka sema kwa jina la Yesu. Sasa usiku hali ikawa hivyo. Wakakabwa, wakabanwa, madirisha yakafunguka, upepo ukaingia ndani. Wale watu wamoja kwamba waingie kanisani ila wanasali Ijumaa, waliamka wakaanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vile vitu vikaondoka, hali ikatulia. Kwa hiyo kuanzia wakati ule wanaenda kwenye nyumba zao za ibada Ijumaa, lakini siku za maombi wanajificha ficha, wanakuja kwa jina la Yesu. Yaani kutaka kuonyesha kwamba Yesu ana wafuasi wengi, huwezi kuwamaliza. Wengi wengi wengi. Wengi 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 wengi. Yaani hata wewe leo ukiacha wokovu au ukaacha kuja mahali hapa, haipunguzi idadi ya walioko kwa Yesu, ni wengi wanazidi kwenda kila leo.
Amina.
Ila mimi sitaki uache, na kutia moyo uendelee.
Amen.
Sasa kati ya hao, sema ehe. Sema ehe.
Ehe.
Kati ya hao wafuasi wa Yesu wapo ambao siku ile ya mwisho watamwambia wewe ni Bwana wetu. Atawaambia ondokeni kwangu, siwajui. Mbona siwajui? Nikiangalia kwenye rekodi siwajui. Ninyi ndio. Sasa siwajui. Sasa ikawashangaza wanafunzi.
Hii ikoje? Akamwambia, si kila aniitaye Bwana Bwana atafanyaje?
Atarudi.
Wenye uhalali wa kuingia ni wale wayafanyao mapenzi ya Baba yangu.
Amen.
Hapo nishaanza kuingia kwenye darasa ujue.
Amina.
Yaani tunaanza kuingia hapo hivi. Bi mkubwa unanipata? Wa Shoboke. Yaani hivi, si kila aniitaye Bwana Bwana atakayeingia kwenye ufalme wa Baba, atakaye kwenye uzima wa milele.
Amina.
Kuna watu mnaniita Bwana Yesu, kuna watu mnaniita Bwana Yesu, kuna watu mnaniita nini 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 nini, lakini si wote. Kuna wengine mtapita hivi kushoto, mtaingia jehanamu nini ya moto.
Amina.
Ah, inakuwaje? Wanaoingia kwenye uzima wa milele kile akasema ni wale wayafanyao mapenzi ya Baba yangu.
Amina.
Mapenzi ya Baba yangu. Sasa mimi nataka nifundishe makundi matano ya Wakristo, alafu wewe kama kiongozi ujichagulie sehemu yako ni ipi iliyo sahihi.
Amen.
Sawa sawa jamani.
Amen.
Amina.
Amina.
Naanza kama ifuatavyo. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5. Sio mtakuwa mnaniruhusu niwe ninasoma au muwe mnasoma ili tuende sawa. Nadhani muwe mnasoma. Mimi nimesema Biblia ninayo. Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Angalia kitu kimoja hapo. Sister Dio, umepata?
Amen. Amina. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema, naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema.
Asante. Sikiliza sasa. Yesu alikwenda mahali fulani akakutana na kundi la kwanza la wafuasi wanaitwa makutano. Kama unaandika, andika wafuasi nambari 1 ni makutano. Manini? Makutano au multitudes.
Makutano.
Makutano. Makutano. Hili ni kundi la kwanza la wafuasi. Alafu ukiendelea kusoma pale unaona Yesu alipowaona wale makutano akwenda kuwahudumia, akwenda kuwahubiri, ila maandiko yanasema alipowaona makutano akapanda akaenda mlimani. Yaani kama vile anawakwepa washirika eti. Ni kama vile anawakwepa washirika.
Na
Ameona nyomi ni elfu ngapi? Si 10,000, si 5,000, si elfu ngapi hivi nyomi, si unajua nyomi eh?
Mm.
Wako hivi hivi wote, Yesu Yesu. Kuna miongoni mwao kuna wale walikuwa wanatandika na chini chini pale, Yesu amebarikiwa kwa jina la Bwana.
Yes.
Yesu Yesu. Aliyaona haya akasema haya haya na leo yananishangilia Yesu Yesu. Lakini haya ndio yatakayo kuja kusema, watakapoyaambia mnamtaka nani kati ya Yesu na Baraba, yatasema tunamtaka Baraba. Haya
Mm.
Amina.
sawa.
Amina.
Ndio maana akapanda akaenda mlimani. Sasa mlimani, si unajua unapanda, kuna gharama ya kupanda, unatoka jasho nini. Sasa miongoni mwa wale makutano wakatoka watu wanaitwa wanafunzi. Wanafunzi wakatoka katikati ya makutano wakamfuata Yesu kule mlimani huko.
Amina.
Walipomfuata kule mlimani, neno likasema akafumbua kinywa chake akaanza kuwafundisha.
Yes.
Kwa hiyo nimesema tunazungumza aina tano. Sasa hivi tushagusa ngapi?
Mbili.
Ngoja, tumeshagusa mbili. Ya kwanza ni, ya pili ni yes.
Makutano. Wanafunzi.
Ninyi wazuri. Sasa ngoja nianzie makutano. Makutano ni watu gani? Makutano ni watu wanaomtafuta Yesu sio kwa sababu wanampenda, bali wanataka awatatulie shida zao.
Amen.
Amen.
Amina.
Yaani ni watu ambao ukisoma kwenye ile sura ya 4 mstari 24 dadio akikusomea hapo au ukisoma nyumbani utaona makutano wanamtafuta Yesu kwa ajili gani.
Ni viwete, wana viwete, wana walemavu, wana vipofu, wana viziwi, wana watu wenye homa, wana watu wenye ukimwi, wana watu wenye makansa, wana watu hawana uzao, wana watu wamepigwa kibiashara, hawana nini, hawana nini. Yaani hao wanakuambia twende kwa nabii, twende kwa nabii, twende kwa nabii, twende kwa nabii. Linamtaka nabii, lakini alitaki Yesu wa nabii. Ngoja niwaulize leo.
Amen.
Wewe unamtaka nabii au unamtaka na Yesu wake?
Namtaka Yesu.
Ah, jamani, sema kweli, sema kweli.
Namtaka Yesu.
Sema kweli. Tena hiyo iambie nafsi yako ni kweli.
Namtaka Yesu wake.
Najua kila mtu anajua siri ya moyo wake.
Namtaka Yesu wake.
Yeah. Na Yesu wake.
Amina.
Hivi ngoja niangalie. Ngoja niangalie sasa. Siku nitakapokuja hapa nikauliza fulani yuko wapi? Wakaniambia yule alisharudi kwenye mbile. Mbile nini zile? Mtama ile. Mtama ukishasaga ukatengeneza ile ofisi unahitaji.
Mkanja.
Yes. Yule amesharudi kwenye nini?
Mkanja.
Yule kabisa yule ambaye tulikuwa naye kwenye semina ya viongozi akasema alipomaliza kuponywa tu uvimbe kwenye tumbo la uzazi, kile kichwa kilivyopona, mume wake alivyokuja, aliyekuwa amepotea akaja. Tule tu biashara twake twa nyanya tulipokuwa tumelazwa na wachawi, tulivyoamka tu tule tunyanya tuya chungu ndani.
Ya mwisho.
Kweli kweli. Kasema tena sio kutimka. Bado hata kanisa letu analisema vibaya, bado hata nabii wetu anamsema vibaya. Ndio maana nikakuuliza wewe ni serious kweli, unampenda nabii au unampenda nabii na Yesu wake?
Amina. Yesu wake.
Utaachana na nabii lini?
Kifo.
Baki. Hapo nitakucheka wewe. Hapo je nini? Siku utakapokuwa utajifaragua, dhamiri yako itakukumbusha hivi.
Amina, amina.
Hapo dhamiri itakunongoneza, itakwambia ila wewe moya. Unakumbuka uliyosema siku ile? Kabisa kabisa.
Amina.
Amen.
Amina.
Kuna mtu mmoja alikuwa na matatizo, nakumbuka. Alikuwa na matatizo, alikuwa haoni, alikuwa atembei, ana shida ya miguu, alikuwa matatizo ya mgongo, kwa hiyo yuko kwenye dhiki na shida hiyo, hawezi fanya chochote. Sasa baadaye akaja tukamponya kwa jina la Yesu, akawa vizuri, wakati anashuhudia. Sasa akaja ananiambia akasema, yaani sijui ningekuwa na hela ningekununulia gari, eti angeninunulia gari. Akacheka. Haya. Lakini akasema, lakini hela ya suti hiyo nitaitafuta, sasa gari hiyo nitaipata. Nikamwangalia, nikamwambia mimi sitaki gari yako, sitaki suti yako, nataka uendelee na Yesu.
Amina. Amina.
Unadhani alionekana? Hakuonekana. Bora angenipa gari yangu. Unasikia? Ndio maana mimi nampenda, na mimi nampenda na namuunga mkono kabisa. Watu ambao hawana haja na Yesu, watuachie kiti, watuachie hiki, watuachie hiki, tuwaponye sasa, kwa sababu kuna namna ya kuwanyima uponyaji wa Yesu.
Amina.
Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa. Hawa ni makutano, wanamfuata Yesu, wanaliimba jina la Yesu, wanalishangilia Yesu, wanaliimba jina la Yesu. Lakini matatizo yao yakishaisha, na hakuna mtu anakuja kwa Yesu na matatizo yakakaa. Hayupo. Kila anayekuja kwa Jesus, Jesus huanza kidogo kidogo, anashughulika shughulika, mwisho wa siku unasikia mfano ushuhuda. Nilikuwa hivi, sasa niko hivi. Nilikuwa hivi, sasa niko hivi. Nilikuwa hivi, sasa niko hivi.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
Wakati nakutana na Natalia kwa mara ya kwanza alikuwa analia kweli. Analia kweli. Ile neema ya Mungu ikamgusa akafunguliwa. Baadaye baada ya muda tukatumbuana. Sasa nikaja kukutana naye baada ya muda mrefu. Nikasema, nimepata ile binti yangu. Akaniambia nishaokoka vizuri, nina wapi huko? Niko kwa NABII JOSHUA, akamwambia yes, hiyo tiki. Yaani hapo kaa, nikamwambia ukikaa pale tumika. Sasa nilivyokuja nikamkuta nimefurahi. Wala sasa kusema sasa Natalia binti yangu naenda naye. Ukija na kutimu. Alafu sisi tuna raha yetu moja pale chachi, tuna kanuni yetu moja, hata washirika wote wamefundishwa hivi. Na natamani hata nabii hii akiipenda aichukue. Hakuna watu wazuri kama wale ambao wanakuja kwa Yesu kabla hawajaokoka. Wale wanaokuja kwa Yesu wakaokoka mahali pale, ni watu wazuri kuliko wanaokuja baada. Ndio maana huwa sisi tunaambia kwa sababu kwamba tunapokuwa tukishuhudia injili au tuna nini, tukutana na mtu kwamba anaokoka anasali kanisa fulani, tunamfundisha, tunamtia moto, tukomba naye, lakini hatumwambii njoo kwetu. Tumwambie njoo kwetu.
Amina.
Atamwambia njoo kwetu kwa sababu ya kwamba aendelee kwa pale. Sisi tulichompa ni kwamba tumepewa neema ya Mungu kwenye eneo hilo, tunagawa bure, aendelee kule akatumike kule, kwa sababu kusudi la Yesu sio kuhamisha watu kutoka kanisa hili kuwapeleka pale au kutoka pale kuwapeleka pale, ila ni kuwageuza na kuwafanya wote wamjue na wamtumikie.
Amen.
Kabisa. Kwa hiyo hawa makutano hawataki chochote, wanataka ulichonacho, hawamtaki Yesu wako, hawataki wokovu. Ndio maana wakiwa hapa siku za mkesha, si naonaga wengi, angalia mnapokuwa mkipiga vibe, mnapoimba wote wanaimba, huwezi kujua aliyeokoka ni yupi, ambaye hajaokoka ni yupi, anayetaka kupotea ni yupi, anayetaka Yesu ni yupi, kila mmoja. Lakini baada ya mkesha, basi uko naye Ijumaa, Jumapili alikuwa wapi? Akwambia nimerudi kwenye kanisa langu. Huyo ndio ni makutano.
Amina.
Huyo ni nini?
Amina.
Ni makutano, makutano, makutano.
Makutano.
Kwenye kitabu cha Amos sura ya 5 mstari wa 21, Biblia ya Kiingereza hao watu inawaita religious assembly, makutano ya kidini. Nawaita makutano ya kidini. Kitabu cha Amos 5:21 anawaita makutano ya kidini. Anasema sitaki makelele yao, sitaki sadaka zao, sitaki vinanda vyao, siwataki kwa sababu wananipigia tu makelele. Yaani wanalitaja jina la Yesu hawajaokoka. Unajua kuna kitu kibaya kama kuimba kwa mbio hujaokoka. Hakuna kitu kibaya kama kumsifu Mungu hujaokoka, kutoa sadaka hujaokoka, kuombea hujaokoka, kunini hujaokoka. Mungu anaita makutano ya kidini.
Unajua mtumishi, unajua ni kwa nini? I'm sorry kidogo. Kuna watu ambao huwa wanakwenda makanisani kwa sababu ya kwenda kwenye maombi, hawaendi kwenye ibada. Ndio hiyo uliyosema kwamba kwenye mkesha na amina, lakini kumbe sio amina ya huku ndani,
Ni amina ya mkesha.
ya mkesha.
Alafu wanataka mkesha, hawataki waondoke bila kuombewa.
Yes,
Na walio wengi wana majini.
na wanahitaji mkono wa nabii umguse.
Safi kabisa. So Yesu alisema hivi, na watuma mwende kuwafanya mataifa, sio wawe makutano, wawe wanafunzi.
Amen.
Sasa wanafunzi ambao umeona kwenye tabaka la pili hapo kwenye Mathayo 5:2, 1 na 2, hao unaona wanamfuata Yesu kule aliko mlimani, maanake wanalipa gharama.
Mm. Mm. Mm.
Ngoja nirudie tena, makutano wao wanatafuta una nini uwape. Ndio maana kusema nitafundisha somo hili, nasema angeanza kutuombea. Lakini ukianza kufundisha hawataki,
Yaani
wanataka uwaombee, umalize kuombea, warudi kwenye michepuko yao, warudi kwenye bangi zao, warudi kwenye sigara zao, warudi kwenye pombe yao, warudi kwenye ilizi zao. Lakini wanafunzi wanalipa gharama ya kumfuata Yesu.
Amen.
Amina. Wanafunzi ni aina ya watu ambao hawaji ibadani siku moja.
Amina.
Mm.
Ninyi kama mtasema sisi tayari tumekwisha kuwa wanafunzi wa Yesu, swali nitakalowauliza ni hili. Je, unakuja ibadani kwa muda gani? Kiniambia nakuja kila Jumapili, sitakukatia tamaa, ila nitakwambia hata wewe bado.
Mm.
Ila ukiniambia kwenye ibada sijajua za hapa ni lini na lini, ukiniambia
Jumanne, Alhamisi
Jumanne, Alhamisi na Jumapili.
na Jumapili.
Sasa hiyo Jumapili iache kwa sababu hata makutano wanaenda
Mm. Jumapili.
kwani hata pale chini pale kwenye mabati pale. Sinao Jumapili wanakuwa.
Mm.
Sasa sisi hatuzungumzi Jumapili, tunazungumza Jumanne na Alhamisi.
Na
Anayekuja Jumanne na Alhamisi maana yake anataka kusikia neno la Yesu ambalo amempa nabii siku hiyo.
Mm. Amina.
Neno litakalomjenga, neno litakalomtengeneza, neno litakalomuinua.
Amen.
Yaani ninyi ndugu zangu, ninyi hapa viongozi, kuna mahali mtafika hamtakuwa na haja hata nabii awekee mikono au awaombee. Kwa sababu wewe hujawahi kujiuliza anayewaombea anaombewa na nani? Eti maana yake yeye anajua namna ya kujiombea. Kukitokea chochote anajua namna ya kukitengua, hahitaji mtu.
Maana yake na yeye anatengeneza watu ambao nao watakuwa kama yeye.
Amina.
Hiyo ndio raha.
Amina.
Au sio nabii? Mimi ninawishi siku moja.
Amina.
Na kwa sababu najua lazima niwe. Siku mfano Mungu anakuambia nenda Bukoba au nenda Mwanza au nenda Dar es Salaam. Hataki uache watu ambao watakuwa wanakupiga simu. Anakuambia leo kimeingia kwenye tumbo, kile kilichokuwa kimetoka mgongoni, kimeambia kwenye kitovu. Kimetoka kwenye kitovu kimeingia kwenye kipaji. Ila anakaa na watu ambao wanaweza wakamweza shetani kwa namna zote, wana hekima, wana maarifa, wana ufahamu.
Amina. Amina.
Wanaitwa wanafunzi. Wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi lazima wachukue gharama ya kujifunza. Jumanne na Alhamisi ni siku muhimu kwa kila mwanafunzi. Ndugu zangu viongozi, ninyi kama nataka kuwa wanafunzi wa Yesu, mafundisho ni muhimu kuliko kuombewa. Ningependa nimshauri nabii kama atanikubalia, kama ninyi mtataka kuombewa kutolewa mapepo, itabidi na ninyi mlete hela. Sawa?
Amina.
Ninyi ni watu wa kupewa maarifa, mkatumia maarifa. Mnapewa akili, mnatumia akili.
Amina.
Yaani unapewa elimu, anakufundisha sema somo hili na hili. Kwa hiyo kuna hiki na hiki na hiki. Unapotoka pale na kutendea kazi. Likitokea lolote unalipiga juu kwa juu, afu unakuja kutoa ushuhuda.
Amina.
Unaambia, jamani, unajua makutano na wanafunzi tofauti zao ni mbili. Makutano wanashuhudiaga hivi. Mnasema utukufu. Utukufu kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Jamani, mimi moja nabii aliponigusa yani. Nabii alipo ni nini? Nabii alipo nini? Au ni makutano. Huo ni ushuhuda wa makutano. Sasa leo ushuhuda wa wanafunzi wa Yesu. Jamani, lile somo la Alhamisi mnakumbuka? Alifundisha jinsi ya kushinda nguvu za giza. Basi ikawa hivi usiku bwana. Ilivyokuwa hivi nikaamka, nikatumia lile neno, nikapigana. Yaani nakwambia niliona vitu vinakaa vizuri. Maanake huyo mwanafunzi anaweza akamfundisha mwanafunzi mwingine, akamfundisha mwanafunzi mwingine, mkatengeneza taifa kubwa la Yesu. Mimi ukiniuliza kuhusu kuombea watu, labda wewe wageni. Wageni kabisa. Wageni. Na wageni ambao nitawaangalia nikaona wageni, nikawacheki kwa jicho la kinabii, la kiwalimu, sawa sawa. Jicho la kiwalimu sio. Jamaa hawa wataokoka kweli? Ukiona wataokoka, nampigia simu nabii. Nabii nakuletea. Namwambia kiingilio ni kiasi fulani. Ni nzuri. Amen. Ni nzuri. Lakini cheki nikaona huyu jamaa anaelekea. Baada sidhani sitakuombea nini. Nikamwambia okay, njoo ibadani siku fulani. Au njoo wakati fulani naanza kufundisha. Hii hapo nenda katende kazi. Sio mimi nifunge kwa ajili yako. Au ni wewe nenda katende kazi, hapo ashangaa amepata nini? Amepata jawabu. Mmenipata ndugu zangu? Kwa kundi la pili la wafuasi wa Yesu ni wanafunzi na hawa ni wazuri. Sasa nawaleta kwenye kundi la tatu. Kundi la tatu, kitabu cha Luka sura ya 10. Luka mlango wa 10, twende kwenye kundi la tatu. Umefika? Soma mstari wa kwanza.
Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Nashukuru. Sikia nikwambie hicho kitu. Katikati ya wanafunzi, sikia vizuri. Kadri wanafunzi wanavyozidi kufundishwa ndivyo wanavyozidi kuelewa. Sawa? Wanavyozidi kuelewa ndivyo ile neema iliyokuwa juu ya yule anayewafundisha inaanza kuingia kwenye maisha yao. Huyu ndugu huyu ni mtoto wa kiroho wa Nabii King James.
Sawa.
Amina.
Naye alianza kuwa makutano, baadaye akawa mwanafunzi. Alipotoka kuwa mwanafunzi akapokea roho ya baba yake, akatumwa kwenye eneo ni wapi? Kahengeri. Ukifika leo Kahengeri utaona anavyokimbiza, yaani ile roho ya King James iko hapa full, yaani haiko kinusu, iko full pale.
Amina.
Yaani kwa lugha nyepesi, kama ulikuwa unamtafuta King James ukafika Kahengeri, na kushauri uteremke tu, kwa sababu kile utakachokuwa unakitafuta huko utakikuta hapo.
Hapo.
Maana yangu ni ipi? Katikati makutano tushawaona wanakuja kwenye mkesha. Kila wanafunzi tumekwisha kuwaona wanakuja Jumanne na Alhamisi. Watakapoendelea kujifunza na kuzingatia na kutia bidii, ile roho ya kinabii, roho ya uponyaji, roho ya miujiza, roho ya matendo makuu inagawanyika, inaanza kuteremka, kushuka kuja kwako.
Amina.
Alafu roho ya kimungu ikija kwako huwa inakuja na matokeo. Huwezi kuwa na roho ya Mungu isiyokuletea hela.
Amen. Amina.
Sawa?
Amina.
Unajua roho ya Mungu juu yako ndio inayoleta hela, ndio inaleta mavazi, ndio inayoleta nyumba, ndio inayoleta kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Amen, amen.
Amina.
Ndio inayoleta altar. Hai. Au pia biashara nzima. Roho ya Mungu. Alafu si unamwona hivi? Ukiamua kumcheka wewe mcheke tu, mimi nakuruhusu mcheke, lakini baada ya muda unakuja usema sikuwa najua.
Amina.
Nakumbuka roho ya Mungu juu ya Joseph, Yusufu.
Amina.
Ndugu zake walimcheka, kwanza ni mdogo wao, wao ni wakubwa, yeye anaona ni kitoto tu, lakini the spirit of God, roho ya Mungu ilikuwa juu yake. Wakamuonea, wakampuuza na mandoto ndoto, anatuambiaga mandoto eti ni mtu mkubwa. Mtu mkubwa wapi? Mtu mkubwa hivi kwanza kikanzu chenyewe hicho kivaa kashonewa na mzee, hamna lolote. Yaani anasema eti bwana ndoto, bwana ndoto, ndoto, ndoto. Kwani ndoto ni nini? Vindoto tu. Lakini watu hao hao ndio waliokuja wakaanguka kwake akiwa ameshakuwa juu.
Amen.
Ukiamua, ukitaka kama unapenda kudharau watu, dharau wasio na roho ya Mungu.
Amina.
Ila wenye roho ya Mungu hata kama ni ombaomba, kama hawatakata tamaa watainuka, watatoka.
Amina.
Kabla hujaondoka duniani, roho ya Mungu inawajibika kukupa maisha. Sawa?
Amina.
Kwa hiyo sehemu ya roho ya Mungu iliyoko juu ya NABII JOSHUA, unapokuwa mwanafunzi mwaminifu, yaani tumeanza kugawanya sasa. Sawa, umeshakuwa mwanafunzi, lakini katikati ya wanafunzi kuna mwanafunzi mwaminifu. Anakuwa kila wakati huko mwanafunzi mwaminifu. Roho iliyoko juu ya prophet inakuja kwako. Itakapokuja kwako, unadhani itafanya kazi gani? Itafanya yale yale ambayo prophet amekuwa akiyafanya. Kama prophet huwa anaombea ndoa zilizovunjika zinanyooka, roho ya Mungu ikiwa juu yako ukaanza kupray kwa ajili ya ndoa yako itanyoka. Kama roho ya prophet inaombea watoto wanaponywa, watoto wako wakiwa na changamoto ya kiafya, roho ya prophet ya Mungu juu ya prophet iliyokuja kwako itawaponya.
Amina.
Roho ya Mungu iliyokuja prophet kama inaombea biashara za watu zilizokufa zinafufuka, wewe mwenyewe utaombea biashara yako kwa roho ile ile itaanza kuitengeneza. Yaani ni roho, nimekwambia ni roho njema.
Amina.
Ndio maana hawa miongoni mwa wale wanafunzi wale, Jesus aliteua waaminifu 70, 70. Wangapi? 70. Soma soma dadio.
Yeah.
Alafu akawaambia, akawatuma waende wamtangulie kwenda kwenye vijiji mbalimbali alikokuwa anakusudia kwenda. Walikuwa hawajiamini, unajua. Walikuwa sasa sisi tumekaa tu darasani. Nikamwambia nendeni kafufue wafu, katakase wenye ukoma, kafukuze majini, mizimu, mapepo, mashetani, vitakataka vyote ondoeni. Sawa sawa.
Amina.
Ondoeni hivyo vitu. Timua.
Kaenda. Ni kama walikuwa wajiamini. Nakwambia walipofika kwenye hivyo vijiji kila mmoja alijishangaa. Akajiuliza sema hivi mimi ni mama fulani. Kama ndio
Mm.
huyo
Mama Edric.
Mama Edric, Afrika binti kale Angel.
Mama Boni.
Mama Boni. Huyu mama Dako ni huyu Natalia huyu. Huyu mama Sara. Yes, ni mimi Natalia, ni mimi Angel, ni mimi mama nani. Yaani haikuwa kawaida. Yaani unaweza kuona kumbe, sisi tulikuwa tunadhani hivi vitu ni vya nabii tu peke yake, kumbe vimekuja na kwangu. Yaani unaweza kupata raha, unaweza kupata ile furaha ya wokovu. Sasa kumbe kuhudhuria kwangu siku zile Jumanne, Alhamisi, hata kama walikuwa wananitukana, wananicheka, wananidharau, kumbe ilikuwa bure.
Amen.
Ndivyo ilivyotokea kwa hawa. Sister Dio, ukisoma mstari wa 17 utaona.
Sura ya 10 mstari wa 17 unasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha
Wale 70 tuliokuwa tumeona mstari wa kwanza wakarudi kwa furaha. Hebu sema furaha.
Furaha.
Kwa hiyo ninyi hata kama sasa hivi naona mmenuna kama mnataka kugombana, kuna siku mtakuwa na furaha.
Amina.
Nataka kuwa na furaha. Soma dada.
Mstari wa 17, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Wanatutii.
Mstari wa 18, akawaambia, nilimwona shetani
Kianguka kutoka mbinguni kama
akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Hiyo mnaionaje? Jana naambia kasa level mliofikia. Unajua kuna watu wanajidanganya. Mimi jamaa wanacheka. Unasikia mtu anakuambia sema, "Aya, wewe una mamlaka juu ya mapepo, kanyaga." Una mamlaka juu ya pepo. Yaani makutano una mamlaka juu ya pepo. Makutano. Una mamlaka juu ya pepo? Wewe unayelitaja tu jina la Yesu una mamlaka juu ya pepo? Au unaona ni level ya ngapi? Ya tatu. Makutano waache na wanafunzi wale wa Alhamisi na Jumanne nao waache wale. Ila zungumza hawa 70 miongoni mwa wale wanafunzi, wale walioonekana kunyoka, kuzingatia, kukimbizana, kujitoa kwa ajili ya Bwana. Hawa ndio wana access, wanapokea ile nguvu iliyo juu ya kiongozi wao. Hao walipokea nguvu iliyokuwa juu ya Jesus, ninyi mtapokea nguvu ya Yesu iliyoko juu ya nabii wake. Nitangulia kuwaambia kwenye Wakorintho wa kwanza 11:1 kwamba nifuate mimi kama ninavyomfuata
Amina.
Mm.
Kristo. Nguvu utakayotembea nayo haitakuwa nguvu ya Rugambwa, haitakuwa nguvu ya King J, itakuwa nguvu ya Prophet Joshua. Ila wewe utaoperate kwenye nguvu ya King J. Amen. Mimi Abigaili akienda kupiga kazi yoyote, huwa na operate kwenye nguvu ya DP. Amen, amen.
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 Alafu nikienda kuoperate popote, nguvu inayo operate ni nguvu ya my spiritual father. Amen.
Amen.
Quality leaders.
Quality Church.
Quality church. Anguka vizuri. Basi hiyo. Kwa hiyo hawa 70 hawa ni mahali pao pa kuanza kupata furaha, kwa sababu pepo anawatii, mashetani anawatii. Yaani inabidi uendelee kuwa mwanafunzi uimarike mpaka wewe usianze kukemea tena mapepo au kuyaogopa. Yenyewe yaanze kukuogopa na kukutii. Unajua kuna neno zuri. Hata pepo anatutii. Ngoja nikuchekeshe kitu. Unamwona nabii huyu? Nabii huyu hawezi kuomba akisema mapepo toka. Anajiombea. Hawezi. Yaani kwamba yaani akasema mapepo mlionikaa kwenye kichwa, mapepo mlionikaa hapa, mapepo mnaonikaribia. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu mapepo ashavuka hizo level. Yeye yuko kwenye level ya mapepo, wanamtii. Si unajua neno la kumtii? Wewe kuoneshe lugha nzuri ya kutii. Yaani utii unaozungumzwa hapa ni utii unaoambatana na woga. Kama mathalan Mbwa fulani hivi, labda wa jirani au wa kwako au wa popote, aliwahi kujifanya mkali kwako, akawa mkali, akawa mkali. Sasa siku moja ukambabatiza, ukamshika masikio, ukamminya vizuri masikio, afu ukampa kofi la kwanza, ukampa nganja ya pili, afu ukamwachia. Siku akikuona asubiri umpe nganja zingine, ila akikuona anakuja mkia, anakimbia au anashuka. Hiki ndicho kinacho. Lakini akikutana na mwingine ambaye hawafahamiani, apiti ile njia.
Mm.
Hii ndiyo kwenye ulimwengu wa roho na mapepo. Kuna level ambayo mapepo hawahitaji waambie pepo toka. Kama walikuwa wametua vibaya kwenye biashara yako ukaja, yaani hata kama hujawaona wanakimbia. Si imeandikwa Bwana. Ndio inayoleta raha hii, unajua.
Amen.
Hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Amina.
Akasema hivyo vinawashangaza. Nisiwape shida, shetani alishapigwa chini, hana lolote.
Amina.
Akasema sasa kwa sababu hiyo mmefanya kazi, kazi yenu nimeiona, ninawapa mamlaka. Hii mamlaka ni kubwa zaidi ya kukanyaga nyoka na nge, na siishii hapo, na nguvu zote za yule mwovu.
Amina.
Jaribu kuwaza hiyo level ilivyokuwa nzuri. Unaiwazaje hiyo? Nakwambia kama hautakuwa mwanafunzi ukatoka kwenye level ya mwanafunzi kuwa mwanafunzi mwaminifu, utazeeka kila leo. Unamwambia nabii niombee. Na ngoja nikupe siri, unaweza kuwa hujaijua. Nabii kadri anapozidi kuendelea ndivyo watu wengi watakavyomhitaji. Alafu mwisho wa siku akiona amekaa na wewe mwaka wa pili, huyu jamaa vipi? Kuna siku utapiga simu hata ipokea, si kwamba hajaiona. Unaona huyu anazingua tu. Lile pepo lake linalokaa kwenye kidole gumba limerudi. Sawa sawa. Ndio maana tunawaambia ni vizuri kaa kwenye darasa. Jifunze. Siku zile za Jumanne zitumieni, na washauri sana. Zitumieni Jumanne, zitumieni Alhamisi. Mtakapoelewa kile mtakachokielewa, mtakielewa kwa kupitia kufundishwa. Kisibaki kichwani, kitendee kazi.
Amen.
Na aliyewekwa mbele yenu kuwaongoza, kamanda wa Yesu, huyo hapa, tendee kazi. Nasema jamani, tutakuwa tunakusanya chupa za maji tunazileta. Ninyi ndio mnakuwa wa kwanza. Kesho tutakuwa tunafanya hiki, ndio mnakuwa kwanza. Jamani, Jumanne au Jumatano lile box tunakuja kulitoa. Yaani unaelewa hiyo lakini? Yaani wewe unatafuta wala usiangalie wengine. Mimi nawaambia watu kwamba hivi mlipokuja chache, mlikuja mmeshikana mikono hivi. Sasa mnapofika kanisani bwana mnaanza kuangaliana. Wewe kaa tu, kaa macho. Ukisikia tu neno limetoka kwenye madhabahu ya nabii, enda nalo. Yaani hata kama rafiki yako atalikataa, achana naye. Kwa sababu rafiki yako inawezekana mmekutana pale. Na kama mlikutana kule ulayani, mkaja hapa pamoja, bado hakuwa na majibu kwenye maisha yako.
Amina.
Ingawa anapiga majungu, lakini hakuwa na majibu, ndio maana alisema twende kwa nabii au ulimleta kwa nabii. Sasa wewe lazima unyoke. Na unachokitafuta unakijua. Ni kipi? Natafuta ile neema alionayo prophet ije kwangu, ili nami nianze kutimiza.
Amen. Amen.
It will be the best. Huyu mshikaji mimi najua wakati akiwa anahaa kabla hajakutana na nabii, najua alivyokuwa anaishi. Au sio bwana? Au sio bwana? Lakini akaenda akawa makutano, baadaye akawa na mimi sikubali kukaa kwenye makutano hivi ya kuja kila Jumapili tu, hapana. Mimi nakuja na ibada zote, tukawa na morning glory kila siku. Mimi nahudhuria zote, hata kama natoka mbali, kutoka mbali sio hoja. Kaonekana roho ya nabii, kaona huyu jamaa ni mwaminifu sana. Akamuita akaongea naye, akasema tena ulichokiona ni sahihi. Nasikia. Akasema okay, nakupa mafuta, nakupaka mafuta na kutuma kwa jina langu, katika jina la Yesu nenda. Ukifika pale Kahengere unaona majibu ya matatizo ya watu. Alafu chakula alichokuwa anakula mshikaji huyu sasa hivi hawezi kukila, labda kile za sasa.
Amen.
Mavazi aliyokuwa anavaa huyu mshikaji labda anayavaa shambani siku hizi.
Amina.
Amen.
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 Na hapa ni bado.
Amina.
Wewe jaribu kuwaza miaka 5 ijayo atakuwa wapi?
Amen.
Amen.
Na si kwamba anapata hivyo tu, anayo ahadi ya uzima wa milele. Kwa nini alipambana akaidaka ile roho? Mimi naomba niwaombe kitu. Msipambanie vitu vingi, pambania kuidaka hii roho. Nimewatoa mbali kuambia nikasema, wewe ukimuona kama Joshua kijana mdogo, mimi ninamuona kama nani? Kama nabii kabisa.
Amina.
Huwa nakwambia ukweli. Nimeona kwa macho yangu tena hata kabla hajaanza huduma hapa, mambo makubwa ambayo Mungu aliyafanya kwa kutumia mikono yake.
Amen.
Kipindi alichokuwa hapa nimeona, natembelea sana YouTube yake.
Amina.
Unaona kabisa jinsi ambavyo watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, kuna vidude vya kansa vinaondoka, watu wanatoa shuhuda, na nyinyi bahati nzuri mnakuwa mnaona zile shuhuda.
Amina.
Hivi vitu sidhani vinaweza vikafanywa na kila mtu. Kwanza mimi nafurahi sana hapa Muleba tuna mtu anajulikana kama nabii. Ni raha.
Amen.
Na kitu hichi mimi nilikuwa nakipenda sana, kitamani sana. Na mpaka leo namwambia akasema hata hapa sijaridhika, na Mungu aendelee kuleta hata manabii wengi.
Amina.
Na nikamwambia nabii, nikasema Mungu akileta neema akapatikana nabii akaja Muleba, mimi na yeye tutashirikiana kumsupport.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Muleba ina watu wengi sana.
Amina.
Lakini ina watu wengi, wakati huo huo watu hawa hawana mahali pa kutatuliwa tatizo zao, mashida yao. Utaniambia kuna makanisa mengi. Ndio, mimi nimekuwa katibu wa makanisa ya Kipentekoste kwa muda kwa zaidi ya makanisa 99 mpaka mwaka juzi kwa makanisa 99 ya ukanda wetu wa mji. Makanisa ni mengi, lakini hayana majibu ya matatizo ya watu.
Amina.
Sisi ambao Mungu anatutumia kutatua matatizo ya watu, badala ya wachungaji wetu na maaskofu wetu watupongeze na watutie moyo, wanatulaani na kutulaumu. Wanaamini kanisa sahihi ni lile ambalo haliwezi kutoa majawabu ya matatizo ya watu. Lakini sisi tunaamini kanisa sahihi ni lile ambalo linakutoa sifuri na kupeleka hatua nyingine.
Amen.
Kwa hiyo kama ni wachungaji Muleba ni wako wengi, lakini kama ni manabii utamkuta Joshua.
Amina.
Kwa hiyo gharama ya kumpata Joshua ni kubwa pia. Kwa hiyo sio kanichukulia simple. Maana nataka nikuoneshe kitu ambacho pengine hujakiona, lakini bahati nzuri mnakaa hapa huwa mnaona. Usiangalie mambo ya anavaa nguo, nguo bwana, ile shati ni kama ya kwangu. Hivi tunapozungumza mambo ya ufalme wa Mungu tunazungumza mambo ya mwili. Kama yangekuwa mambo ya mwili, mimi na Joshua tusingekuwa marafiki.
Amen.
Kwa sababu na nafahamu umri aliyokuwa nao angefaa kuwa mtoto wangu wa kumzaa kabisa.
Amen.
Lakini sasa yaani tunapatana kama mtu na mshikaji wake.
Amen.
Kwa sababu ya ile grace, ile neema. Kwa mimi sitaki niangalie umbo, sitaki niangalie muonekano wa nje, naangalia muonekano wa ndani kabisa.
Amina.
Sasa hapa mnaweza mkamzidi kwa sababu ni kijana. Ah, wapi? Ungekuwa umemzidi ungekuja hapa, angekuja kwa kwenu. Yaani ungekuwa umemzidi, yeye ndo angekuja. Lakini ukubali tu amekuzidi, na ndio maana umekuja na moja mbili tatu zako cha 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 wanaita nguru mbili. Umekuja nazo cha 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 cha, alafu ukafika wapi? Hapa ukanyenyekea, alafu Mungu akakupa raha. Vile vilivyokuwa vinakusumbua unaona vingine vimeisha, vingine vinaenda vinaisha, na una uhakika vinaisha.
Amen. Amina.
Yaani hata sasa ubabaishe. Kwa sababu kuna nini?
Amen.
Grace. Neema. La shakata.
Amina.
Kuna mahali kwenye Biblia imeandika sema msipokee neema ya Mungu bure. Nataka nihamasishe watu, mnaweza msiwe wote, lakini angalau wengi wenu. Mtakapokuwa wanafunzi, pambana kwenda lile kundi la watu 70. Yaani wale watu ambao roho ya nabii inakuja kwenu, kuja kwenu, kuja kwenu.
Amina.
Alafu ikija kwenu, Unakuwa na mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote, sio nguvu kidogo, nguvu zote za yule mwovu.
Amen.
Na unahakikisha kabisa wala hakuna kitakachodhuru. Kuna andiko hapa, mimi huwa nalichallenge hili andiko hasa kwa watu wanaopenda kulisoma kidogo.
Amen.
Limeandikwa hivi: kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Alafu anatoa kwa nini itakuwa hivyo, anatoa sababu. Anasema kwa sababu huu ni urithi wangu mimi kwa watumishi wangu.
Amen.
Sasa hapa nabii hapa amewazuga ili neno la Mungu linafanya kazi kwake. Ninyi silaha zikifanyika zinawararua, labda muwe chini yake. Kwa sababu kwa nini silaha ikifanyika itafanikiwa? Kwa sababu inaambia ni mtumishi wangu. Ulimi, yani maneno ya vinywa haya utayasema, mwisho wa siku yatarudi ya kuathiri, kwa sababu ni mtumishi wangu. Lakini kadri utakavyoendelea ukachukua roho yake, ukishachukua roho yake, na hilo andiko limekuja kwako. Kila silaha itakayofanyika juu yako unakuta inafanya nini? Inapanguliwa, haifanikiwi katika ulimwengu wa roho, kwa sababu Mungu analinda. Anasema dada fulani ni mtumishi wangu, mama fulani ni mtumishi wangu, kaka fulani ni mtumishi wangu. Yaani Roho Mtakatifu anaanza kujihusisha na mambo yako kamilifu unapokuwa umeshachukua roho ya prophet. Ingia kwenye tabaka la tatu, udake roho ya prophet. Mwambie mwenzako, hama kwa makutano. Mwambie tena, hama kwenye makutano, ama kwa watu wa mkesha, ama kwa watu wa Jumapili tu,
Hama kwenye makutano, hama kwa watu wa Jumapili tu,
hama kwa watu wanaokuja bila kufanya chochote.
hama kwa watu wanaokuja bila kufanya chochote,
Ingia kwenye aina ya watu
ingia kwenye aina ya watu
wanaopokea roho ya nabii.
wanaopokea roho ya
Ni maombi yangu kwamba siku nyingine Mungu akitupa kibali mkanifungulia mlango, nitakuja kuona ni wangapi watakuwa wameshaipokea roho ya nabii. Roho ya nabii ikisha waingia, kuna watu watakuwa wanatumwa kazi, kuna watu watakuwa na shida, nabii anaambia hapana, fulani fulani fulani, nenda kahudumie. Yeye unashangaa, alikuwa na kaza kabisa, yani nimegusa tu.
Yes.
Katikati yenu ndo hao hao. Nabii atasema watu wamekuwa wengi kule Makaro, ndani wapi kule? Ndani kule.
Maana
Maana ndani Gabiru, ndo Gabiru. Kwamba watu wamekuwa wengi sasa hawawezi kutoka sasa na kutuma dada fulani, utakuwa unahudumia watu kule. Sasa unashangaa ukisha kuanza kuhudumia watu kule, unashangaa yale uliokuwa unayaona yakitendeka kwenye madhabahu ya NABII JOSHUA, unaanza kuona yanatokea kwako.
Amina.
Utajisikiaje? Tena hebu kanishangaza, mimi nilikuwa nimedhani nimezaliwa kama mkulima wa bamia, kumbe si mkulima wa bamia, mimi ni mtumishi wa Yesu. Alafu unafika level auombi kwa sababu utashambuliwa, unaomba kwa sababu unampenda Mungu.
Amina.
Sikiliza, watu wengi na hata ninyi, na siwalaumu kwa wakati huu kwa sababu bado tunajifunza. Sio kama mnaomba mnamuomba Mungu kwa sababu mnampenda, mnaombea kazi yake. Hapana, mnaomba ili msinigwe. Huo ndio kweli. Lakini kuna level ambayo huwezi kuomba. Ukimuuliza mama, mimi niombe nisinigwe, mimi siombi nisinigwe.
haipo shift.
Mnigaji anapitia njia gani? Mimi siombi ili mapepo asinishambulie. Nikiomba mimi naombea watu wa Mungu waimarike, wasimame, wa nini, hayo ndio maombi yangu. Naombea watu wa Mungu wafanikiwe, naombea watu wastawi. Lakini Baba, katika jina la Yesu nilinde usiku huu, wachawi wasinikaribie, wachawi. Nyumba yangu yenyewe walishaiwekea alama. Unajua hapa mkiwa mnapita, wanapeana hata mkuu wao ameweka alama, anasema hii ile nyumba nawaomba, nawaomba kabisa, naomba msijaribu kupita pale. Sasa nitaombaje wasinipite? Amina, amina.
Amina.
Mungu, ninakuomba unipe afya njema mimi pamoja na familia yangu na watoto wangu. Sio kazi yangu kuomba hivyo, ni kazi ya Mungu kunipa afya. Asiponipa afya Jumapili nisipoenda church, ndio akimbilio nani ataachilia kwa? Unajua kwa nini tunasema angalia? Au sio? Au sio? Baba, naombea ndoa yangu, Abigaili asije akaniacha. Abigaili akiniacha, unaona mambo hayaendi.
Kwa hiyo inabidi baba ayarekebishe yote hayo. Mimi kazi yangu ni kumwombea mama fulani mambo yake yanyoke, kaka
Mlokozi.
Mlokozi, kaka Mlokozi, wale sungura wake wakuwe vizuri, wazae na matunda hivyo. Hiyo sio hizo zingine. Mimi nahusika na maisha ya watu, roho ya Mungu inahusika na maisha ya watu. Fika hiyo hatua na kuomba.
Amina.
Fika hiyo hatua.
Amina.
Kundi la tatu. Nimeshazungumza watatu. Niende la nne. Kundi la nne ni la wale wanaitwa Tenasha, nadhani Mathayo sura ya 10. Soma kuanzia mstari wa kwanza.
Mathayo sura
Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70.
Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza. Dada Dea amesoma Luka, ama Luka si tuna Mathayo.
Mathayo 10 mstari
Wa kwanza.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza.
Dada Dea umesoma Luka.
Mathayo.
Mathayo 10. Akawaita
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Mstari wa 2. Na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Haya, kwa hiyo kuna majina yao 12. Sikiliza, katikati ya wale 70 unaona watu wanaendelea kuwa waaminifu, yaani viwango vya uaminifu 70 ni waaminifu, lakini viwango vya uaminifu vinaongezeka, upako unaongezeka, neema inaongezeka, kibali kinaongezeka, mafanikio yanaongezeka. Wanakuja kwenye kundi la watu 12 au wanaitwa wanafunzi waaminifu sana. Naitwa kundi la wanafunzi waaminifu sana. Alafu kundi jingine la nne liko kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 9, ni wale wanaoitwa nguzo. Nguzo. Wagalatia 2:9 ni nguzo. Paulo anazungumza kwa habari ya nguzo za kanisa. Anamtaja Petro, Yohana na Yakobo kwamba hawa miongoni mwa wale wanafunzi 12 hawa walikuwa nguzo za kanisa. Sasa naomba mnisikilize. Mungu anapotaka kuanzisha taasisi yoyote kubwa huwa anaanza na mtu mmoja, baadaye anampa watu ambao tunawaita viongozi, halafu katika au viongozi anatengeneza taifa kubwa. Sisi tunaamini hivi, kila mti mkubwa unaouona leo ulianza kama mbegu. Hakuna mti mkubwa ambao haukuanza kama mbegu. Yoshua alianza akiwa mmoja, hivyo hivyo katika mazingira duni, magumu, ya shida, ya taabu. Hata hapa unaona anaendelea, kuna hatua ambazo amekwisha kusogea, kuna watu ambao sasa wako nyuma yake, lakini kadri anavyoendelea vigara havitakuwa fungu la hapa tena. Kuna wakati wa kiwanja, kuna wakati wa jengo la kanisa, kuna wakati wa vinanda, kuna wakati wa timu za praise, kuna wakati wa mavitu makubwa sana. Hata mbuyu ulianza ukiwa kama mchicha. Sasa nataka kuzungumza nini? Watu watakaosababisha maono ya Mungu aliyoachilia juu ya mtumishi wake yatimie, yanatimia kupitia wale wanaoitwa viongozi. Kama ninyi mmeaminiwa kuwa viongozi, mnawajibika kusimama kama nguzo za huduma hii. Naomba hiyo mlishike kabisa. Mnawajibika kusimama kama nguzo za huduma hii, nguzo za huduma hii. Nyumba yoyote imara ni ile yenye nguzo. Nyumba isiyo na nguzo huwa inaanguka. Ili huduma ya mtumishi wa Mungu Joshua ambayo imeletwa ili iwe sababu ya wewe kufurahi, kufanikiwa, kustawi, kuinuliwa iendelee, lazima ninyi ambao Roho Mtakatifu amewaamini na kuwachagua msimame kama nguzo za hii huduma. Mjibadilishe, msiwe kama walivyo wale wa mnaoongoza. Tunaamini ninyi mkiwa na majungu mnatengeneza kanisa la majungu.
Mkiwa na fitina miongoni mwenu, mnatengeneza kanisa la Joshua la fitina. Mkiwa walevi, mkiwa wachawi, mkiwa wazinifu, mkiwa waongo, vile mtakavyokuwa mtatengeneza kanisa la hivyo. Na mtatengeneza kanisa la hivyo, maana yake Roho Mtakatifu hatakuwepo. Na Roho Mtakatifu kama hatakuwepo, ishara mnazozifikiria zitatokea au mnazoziona zitakoma. Mtarudi kuwa kama Roman Catholic, mtarudi kuwa kama K K K K K K. Ile T inaishia hapo. Ya mwisho. Nyingi sana. Kwa hiyo mtarudi kuwa kule. Hamtaona matokeo yoyote. Kwa lazima msimame muwe bora. Na msisimame kwamba kuna wakati, yaani usisimame ili wakupende. Simama kwa sababu unajua unapokwenda.
Amen.
Na usisimame kwa sababu tu nabii anakufurahia. Kuna wakati nabii atakukemea. Sasa kusema, sasa ananikemeaje ni kijana mdogo? Umepoteza ile level unayoiendea. Wewe simama, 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 simama. Kadri utakavyozidi kuwa mnyenyekevu, Mungu ndivyo atakavyokuinua.
Amen.
Mtalifanya kanisa bora sana ambalo sisi tunafurahiwa nalo.
Amen.
Namwambiaga NABII JOSHUA nikasema umeitwa katika huduma ya kiwalimu, lazima ya kinabii, mimi naisupport sana, naiombea, nataka ukue sana. Kuna mambo mengine namwambia nabii, please naomba ufanye hiki, ufanye hiki, fanya hiki kwa ajili ya huduma yako, ufanye hiki, ufanye hiki, ikue. Watu wengi wanajiuliza, wanasema sasa unawezaje kufanya hivyo kwa mtu ambaye uko kwenye mji mmoja? Tuko kwenye mji mmoja, lakini tukitumika kwenye ufalme wa Mungu mmoja. Lakini kitu kingine cha pili, nilicho nacho nabii hana, alicho nacho mimi sina. Kwa hiyo mimi kuna vitu niko navyo ambavyo watu ambao Mungu anataka viwanufaishe atawaleta kwangu. Nabii ana vitu ambavyo Mungu akitaka awatoe atawaleta kwake. Ninyi mmeletwa hapa kwa nabii, Mungu akijua kabisa kwamba kuna neema itakayowainua na kuwaletea kesho nzuri ya raha na amani. Simama naye, tembea naye, kaa chini ya sauti yake, mtainuliwa. Niende kuhitimisha na tabia chache sana tano za unazotakiwa uwe nazo wewe, na hiyo ndio tutakayohitimisha nayo, kwa sababu wewe tayari unaitwa nguzo. Nimefurahi, nimetamani nikuweke kwenye kundi la hawa aina tano. Mimi nimekuondoa kwa makutano. Kama wewe ni makutano utasema lakini hujapatia. Ila mimi nadhani kwa sababu umeshasogezwa hapa na umekuwepo muda wote na hujachoka, pamoja na kwamba una majukumu mengi nyumbani, una mume, una watoto, una majukumu kama baba pia, lakini bado uko mahali hapa na unaendelea kuwepo. Ninaamini wewe umevuka kundi la makutano, umekwenda kwenye wanafunzi, umekwenda kwenye nini, sasa uko kwenye level ya kuwa kiongozi wa kanisa. Kama wewe unasimamia nafasi gani ya uongozi?
Mimi
Ah, huyu ni mama mtumishi.
huyu ni mwanakwaya.
Ni mwanakwaya wa kwako? Ah, umekuja na kampani. Kwenye uongozi unasimamia wapi?
Mimi ni mzee wa kanisa. Huyu. Mimi hapa mzee wa kanisa.
Mama yangu.
Balozi.
Yake haraka haraka.
Balozi. Balozi.
Balozi. Karani.
Mhudumu.
Yule dada wa kijani.
Mgeni.
Ah, wana praise. Yule dada huyu mhudumu. Huyu.
Balozi.
Yule mama yangu.
Mhudumu.
Dada Natalia. Mwenyekiti wa mabalozi. Sister hapa. Yule kule. Yule nyuma ya yule.
Balozi.
Dada yangu hapa.
Balozi.
Angel. Mama nani? Unaona wote hawa maana yake ni watu, kila nafasi uliyoitaja maana yake kuna watu wanakuona kama kiongozi wao. Ndio maana wanakusikiliza. Wakiwepo watu hapa, watu wanakusikiliza useme nini, ufanye nini. Kwa hiyo kuna tabia tano ambazo lazima uwe nazo. Nataka nimalizane na hizo tabia tano. Hebu sema tabia tano. Zimeandikwa kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Wacha tusomeni, zipitie haraka haraka, afu tutakuwa tumehitimisha. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12.
Timotheo wa kwanza sura 4 mstari wa 12.
4:12.
Neno la Bwana linasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi.
Usemi, mwenendo, upendo, imani, usafi. Mambo mangapi? Matano. Mtu yeyote asidharau muonekano wako, asidharau ulivyo kwamba akusoma, asidharau ulivyo kwamba ni mwanamke, asidharau ulivyo ni kijana mdogo, asiudharau huo ujana, asidharau ile hali ambayo unaonekana nayo, sawa? Bali wewe uwe kielelezo kwao, uwe mfano bora. Na nipata viongozi wazuri, uwe mfano bora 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 kwenye hii huduma ya NABII JOSHUA. Ninyi mlioko mahali hapa, kila mmoja anatakiwa kuwa mfano bora hapa kanisani, lakini pia na huko mnako ishi, unakuwa kielelezo. Watu wakikuona wewe ni kana kwamba wameiona huduma ya Joshua, kwa sababu kuna watu wanakuja wengi hapa. Mimi niwaambia hapa mnakusanyika watu wengi, kwa wakikuona kama kuna vitu fulani hivi vitano nitakavyovitaja ambavyo huna, watu wataona kumbe ile ni huduma ya kihuni, kumbe ile ni huduma ya kihuni, ni huduma ya hovyo, kumbe sio huduma. Lakini ninyi viongozi mkisha kuwa mifano bora katika hayo maeneo matano, watu wataheshimu huduma hii, watu wataikubali huduma hii, na watu watakimbilia kwenye huduma hii kupata msaada wa Mungu. Na watakapokimbilia kwenye huduma hii kupata msaada wa Mungu, mkakuwa, ndivyo maisha yenu ya kiroho, ya kiuchumi, ya kimwili, ya kimaisha kwa ujumla yatakuwa bora. Hamtumiki kwa hasara, kwa sababu Mungu hajawahi kutaka mtu afanye chochote kwa hasara. Mungu akikupa kazi lazima akupe na ujira. Mungu si dhalimu. Kama binadamu anaweza akasema bana, njoo na jembe ukapalilie pale, ukishamaliza kupalilia sina nakupa. Sasa Mungu ni zaidi. Mungu huwezi kutumika kwa Mungu afu ukaondoka tu hivi kama nini ile mchwa ana nini? Mchwa ana mdomo wa chupa.
Mwisho wangu ukaa chupa.
Sasa Mungu hayuko hivyo. Mungu hayuko hivyo. Kama utatumika matokeo yakaonekana, kuna faida nyingi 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 hatuwezi kuziorodhesha zote zitakuja kwenye maisha yako. Na utakuta sana namshukuru Yesu.
Amina.
Ndio pale watu wanasikia wanasema namshukuru Yesu.
Amina.
Huwezi kusema namshukuru Yesu wakati hujaona kilichotokea. Namshukuru Yesu kwa sababu kuna vitu vimetokea nyuma ya uaminifu, kwa sababu umefanikisha kazi yake.
Amina.
Sasa anasema uwe kielelezo, uwe mfano bora kuigwa kwenye maeneo matano. So, eneo la kwanza amesema kwenye mwenendo, uwe kielelezo. Watu wa hili kanisa, makutano wanaokuja Jumapili au kwenye mikesha au kwenye tukio lolote la hapa, wale ambao hawaji kila mara, wakikuona wewe wanaona unakuwa kielelezo kwao, wanaiga kwako, wanajifunza kitu kwako, hasa kwenye mwenendo. Mwenendo tunaita character, mwenendo. Mwenendo maana yake tabia. Yaani hakikisha ya kwamba tabia zako unazitengeneza ukiwa chachi na hata ukiwa nyumbani.
Amina.
Unajua kila mmoja ana tabia mbaya. Mimi naomba niwaambie ukweli. Bahati nzuri nasema ukweli. Hatujawahi kuwa na binadamu asiye na tabia mbaya. Hajawahi kuzaliwa ujue.
Amina.
Kila binadamu ana tabia mbaya.
Bye.
Yaani pamoja na kwamba huyu ni mtoto wa kingi, sawa sawa, kuna tabia mbaya amekuwa nazo, ameshindana nazo mpaka akazishinda, na zingine bado anashindana nazo.
Amina.
Unanielewa?
Amina.
Sasa jielewe kwamba hivi mimi nina tabia gani mbaya? Yaani kugundua kwamba tabia yako mbaya iko kwenye ulimi, mdomo. Yaani ukiongea vitu vinaharibika. Anza kujitengeneza. Sisemi ujiombee. Tabia hazibadiliki kwa kuziombea, zinabadilika kwa kuamua kuzibadilisha. Na unaanza kidogo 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 kidogo, tabia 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 tabia.
Amina.
Kama ulikuwa unakwaza watu lakini unasema lakini mimi ni kiongozi. Kama ulikuwa unatukana, mimi ni kiongozi. Kama ulikuwa na matabia fulani mengi hapo, unafika mahali lakini Mungu anisaidie. Ukisema mimi ni mkamilifu sina tabia mbaya, ni wazi kwamba hujaona. Watu walio karibu yako utakapoona wanakusema kwamba lakini ametuchosha, mshukuru Mungu maana wamekuwa kioo, wamekuonesha ulichokuwa ukioni.
Amina.
Mtu mdhaifu sana ambaye hata kaa afanikiwe maishani ni yule ambaye wanamwambia udhaifu wake ananuna. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Nazungumza tabia njema, tabia njema. Na tabia njema ziko nyingi. Yaani kanisani watu wakuona kwa kweli mama fulani huwa ana tabia njema, dada fulani, kaka fulani ana tabia njema.
Alafu kule mtaani unakoishi aseme, lakini kwa kweli fulani aliokoka ana tabia njema. Hiyo ndio tabia ya kwanza muhimu kwa kiongozi.
Amina.
Tabia ya pili, usemi. Kwenye kuzungumza, kiongozi hatakiwi kuwa na maneno mengi ya hovyo hovyo. Jitahidi kila utakapoamua kusema unasema pointi. Yaani kama ukijipima ukaona kwamba lakini wewe bwana mimi sina pointi, nyamaza. Kwa kunyamaza nayo ni hekima. Acha wenye point wafanye nini? Waongee. Acha wenye point waongee. Wewe ukiona kwamba unapumba, wacha waongee point. Si kila mmoja anabaini udhaifu wake. Ukiona kama mimi bwana, mimi jamani, mimi akili ulimi wao unaniponza. Na sisi sote ni watu wazima tunajijua. Ukipita kwenye historia ya maisha yako unaona kitu ulimi umekuponza mara nyingi. Sasa umekwisha kuokoka, umekuja church. Na church unakuja kuharibu. Yaani unatofautiana na mchawi kwa sababu ulimi unaharibu kuliko uchawi. Au sio bwana?
Amina.
Ulimi una nguvu kuliko uchawi. Kwa hiyo uwe kielelezo kwenye nini? Kwenye usemi. Usemi, yaani utakapofungua kinywa chako kuongea, wajenge wale unaowaongoza. Ukiwa ni mwenyekiti wa mabalozi au si balozi au nani au mhudumu, bila shaka utafunua kinywa chako kusema. Hakikisha unachokisema akimrudishi mtu nyuma. Kama mtu alikuwa amekwisha kuwa muumini wa hapa, alafu kupitia balozi ukarudi nyuma, uwe na uhakika kuna siku utake usitake, Bwana atakudai yule mtu. Na yule mtu anasema, unajua mimi bwana niliacha kuja kule kanisani kwa sababu ya balozi. Deni lako litakuwa kubwa. Sasa mimi naomba nikusaidie tu kwamba hakikisha watu wakitaka kukuletea maneno ambayo baadaye yatakuja kuleta majungu na kuvuruga mtaa au eneo, wewe sio mwana majungu, wewe ni kiongozi.
Amen.
Alafu ukiwa balozi uende wewe kuongea kwao, uende kuongea kwao kuwasikiza, wana majungu gani? Wewe ni mtumishi kwenye mtaa wako, kwenye ile eneo, unapelekwa na maslahi ya Yesu, maslahi ya Yesu ambayo Joshua nabii wake amekwambia nenda kafanye ABC. Story utakazozikuta wewe kwambia, nimesikia hiki, nimesikia hiki, sema okay, utakuja, ngoja nipigie nabii uje ongee naye. Yeye nipigie, lakini vya kwamba ilikuwaje? Ikaenda hivi, ikaje? Mimi nimesikia. Kanisa inapoanza kukua, vimaneno watu wanaibua vimaneno vingi, na vimaneno vingi huwa vinavunja kanisa.
Amen.
Vinavunja kanisa. Ni mtihani ambao sisi kwa kweli Mungu alitupitisha. Alitupitisha kwenye maneno, yaani mnatengeneza huduma inaanza kukua, baada ya muda inavunjika. Haivunjiki kwa sababu haina mafuta, haina upako, haina neema, haina nguvu za Mungu. Inavunjika kwa sababu kuna watu wanaulimi. Wanaanza kusemana nini, anasema umemwona? Anajifanya kwamba si umemwona pale, anajifanya kwamba eti yeye anatuzidi sisi kuomba, anajifanya kwamba yeye ana hela. Ulisikia alikuwa anafundisha pale? Alikuwa anakaa anaangalia na bibi yake ile. Mkufu. Unadhani ule ni wa dhahabu? Wala cheni. Sio wa dhahabu bwana. Mimi aliniambia ni wa dhahabu. Sio wa dhahabu. Aliniambia kabisa ni 30, 50. 50. Wakati tunauza 1235. Yaani unakuta maneno ambavyo havina hoja, vinafanya nini? Vinapita. Mwisho siku huyu aongee na yule, yule aongee na yule, yule aongee na yule. Lakini ukija kufuatilia mzizi, alikaanzisha mambo fulani. Alikaanzisha fulani. Tujihadhari. Viongozi huwa wanajihadhari na ulimi, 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 ulimi.
Ulimi.
Ulimi. Sisi tunaamini kwenye huduma yetu, tunaamini ya kwamba afadhali ukae na mchawi, kuna wakati atabadilika.
Amina.
Afadhali ukae na mzinzi, siku utakapoendelea kumfundisha kile kimchepuko ataachana nacho. Lakini ukikaa na mtu ana kimdomo, atawavuruga. Sisi tuko tayari kwa kweli, hata kama hakuwa na tabia nyingine, lakini alikuwa anashindwa kutawala ulimi wake, tunamwambia hapana, bora asiwe nasi, tukae tu wenyewe, lakini hapa sasa unajua atatuvuruga, atatuharibu. Kwa hivyo viongozi tuwe kielelezo kwenye usemi, usemi hasa. Jitahidi. Ukiona mwenzako anaenda mbali zaidi, tumia hekima. Utakuwa unamsaidia, lakini sasa maneno yatavuruga hii huduma, maneno yatavuruga huu mtaa, maneno yatavuruga ile. Umenipata? Hicho ni cha pili. Cha tatu sasa.
Upendo.
Upendo. Love, upendo. Viongozi wanatakiwa kuwaonesha watu wanaowaongoza upendo. Usipomuongoza mtu unayemuongoza usipomuonesha upendo, unamkatisha tamaa ya kuendelea kuja. Waonesheni upendo. Nilikuwa naongea na mtu leo, yeye alikuwa hana nauli, lakini alikuwa anamsaidia mtu aliyekuwa amemleta kanisani, anamlipia nauli, yeye anatembea. Anamlipia nauli, yeye anatembea. Mpaka leo yule aliyekuwa analipia nauli ni kiongozi mkubwa pale kanisani. Lakini alisababishwa na mtu mmoja aliyekuwa anamlipia nauli. Sasa upendo ni pamoja na kutoa ulichonacho kwa ajili ya watu Isikupe shida. Wewe si mtumishi wa Mungu bwana. Kama watu watakuwa na mahitaji, kuna watu wanakuja hapa wengi. Itoa toa ulicho nacho, toa kile, toa kile. Utaanza labda na siku za mikesha ile ya mwisho wa mwezi, mtu ametoka sio wilaya nyingine kule ana hiki, msaidie, sio mbaya. Onyesha upendo. Ili hata wanaporudi kwenye mikoa yao huko wanajua kabisa kwa kweli kule kwa nabii kuna watu wazuri. Na watu wazuri ndio hao viongozi. Viongozi mtakavyokuwa ndivyo na kanisa mtakavyofanya. Oneshaneni upendo. Nasikia jamani? Ukigundua mtu ana chakula ni miongoni mwa viongozi au mwa waumini wa hapa, mpe chakula, utapata hasara. Mpe tu chakula, sio mbaya, patie tu chakula. Ukigundua kama tuna neema na majaliwa tofauti. Kuna mtu ambaye hana nguo lakini ile wewe unazo nguo nyingi na uzitumii, ukajua kwamba nikimpa hii nguo naweza akaipenda, mpatie, mpatie hiki, mpatie kile, mpatie kile. Upendo ni kupeana, peana, mpa hiki, nampa hiki, nampa hiki, nampa hiki, hiki, nampa karibu, nampa hiki. Yaani unajijenga kwamba watu waone upendo. Upendo ni sifa ya Yesu. Upendo, alafu upendo hauhesabu mabaya. Mtu aliyekufanyia mabaya jana, kama wewe ni Mkristo tena kiongozi, usihesabu ubaya wa mtu wa jana. Watu hubadilika. Aliyekukosea jana, kesho atakuwa mtu mzuri kwako. Kwa hiyo tuoneshane sisi viongozi, tuanze sisi hapa, tuoneshane upendo. Unajua mtu tukidanganyana hapo kwamba hapana, sisi watu vurugani, hapana, mahali penye watu wengi mambo hayakosi ya kuvurugana, kwa sababu mna mitazamo tofauti, na sio kosa kutofautiana, ila kosa ni pale ambapo mnashindwa kupatana. Hata hapa mkikaa muda labda tangu si saa 7 au tangu asubuhi kuja kufika muda wa kuondoka, kuna watu wanakuwa wamekwazana kwa namna moja au nyingine, lakini wewe ni kiongozi, mtu akikukwaza iache, ili aone kwamba wewe una upendo. Yesu alitupenda bila kuangalia mapungufu yetu. Upendo, upendo, upendo ni pamoja na kupeana, peana. Usimwambie mtu unampenda wakati huwezi kujitoa chochote kwake. Ah, nakupenda sana, nakupenda sana kwa kweli. Haya, kwa mfano ninyi wa mama wa dada, zamani zenu hizo au wakati wenu ule, kama angetokea baba chanja anakwambia unajua nakupenda sana, kama asingefanya chochote, si unaona anakuzuga tu. Uongo? Unaona anakuzuga. Nadhani niko sahihi. Lakini ukiona amekuletea haka, kisha akakuletea kengine, hapa akakwambia you know I miss you, unajua kwamba hii jamaa inanipenda. Amen, amen. Lakini kama ni mastori tunajua kwamba ni washikaji washikaji. Kwa hiyo ukisema mtu nampenda, maana yake ujitoe kwake. Yaani hivi malizi ya tano, yaani ya tano, yaani imani, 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 imani. Ndugu zangu wapendwa wangu, viongozi wetu na wa huduma hii ya mtumishi wa Mungu Joshua, ninyi ili muweze kufika popote mnahitaji imani. Imani tunahitaji katika maeneo ambayo watu wengine wamekata tamaa, wamechoka. Unaweza ukajaribiwa kwenye afya, ukaombewa hata usipone, ni kawaida, wala haina shida. Sasa kitakachokuponya sio maombezi tena, ni imani. Unaweza ukajaribiwa kwenye ndoa, sema sasa ndoa yangu nakaa kwa nabii afu ndoa, hapana. Imani itakuwa. Yaani unakuwa kielelezo kwenye imani kiasi kwamba kila changamoto inayokupata waambie watu, jamani, napitia hapa, nateseka hapa, unakuwa na umu kwenye huduma umu, au katike kwenye huduma. Kumbe kuna vitu vigumu unavipitia kwa sababu ya imani. Imani iwe kielelezo, yaani waoneshe watu wafike mahali waanze kupeana mifano kwamba kwa kweli kama kuna watu wana imani pale kanisani, ni kaka fulani, ni mama fulani, ni dada fulani. Alafu cha mwisho usafi. Hebu tuseme usafi.
Usafi.
Huwezi kuwa kiongozi ukiwa mchafu. Huwezi kuwa kiongozi ukiwa mchafu. Mambo kama mawili nadhani. Tunapozungumza usafi, tunazungumza mwili na mavazi. Okay? Mwili kwa maana ya utoso wa kichwa mpaka unyayo. Huwezi kusema jamani, mimi ni kiongozi kwenye huduma ya NABII JOSHUA wakati uogi. Alafu waumini anasema yule mhudumu yule au yule balozi ananuka kikwapa. Si ipo? Sijasema mimi, Biblia inasema uwe kielelezo kwenye usafi. Amen.
Amen.
Yaani hilo wigi tangu mwaka juzi kwenye msimu wa sendeni, wigi halijawahi kuondoka juu ya nini? Ya kichwa. Watu wanakuvumilia lakini wigi lishawasumbua. Inaitwa nini? Huu ni uchafu. Sasa kiongozi inabidi uwe msafi. Kama ni kusuka suka, kama ni kunyoa nyoa. Amen. Unakuwa kiongozi lakini una madevu mengi kama Alshabab.
Sasa sio. Bahati nzuri sisi hapa hatuna madereva. Amen. Ni kiongozi lakini wakikuangalia makucha, unaweza akasema huyu ni uzao wa bundi, kumbe ni uzao mteule, taifa takatifu la Mungu. Makucha hayajakatwa afu ni machafu. Tunazungumza kiongozi kwenye eneo la mwili, usafi ule mwili wake. Amen.
Amina.
Ni kiongozi lakini watu wanazungumza hata na yale manywele ya makwapani yamekuwa kama msitu wa shamba la sasa kiongozi.
Msitu wa Bunzuru.
Okay, unaweza kusema okay, usiingilie maslahi yangu. Sisi hatuingilii maslahi yako. Wewe fuga tu. Lakini sasa kwa kuwa umekubali kuwa kiongozi kwenye huduma ya Mungu, lazimika kutafuta nini? Fyekeo, fyeka. Yes, asante mami. Amin, amin. Fyeka, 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 fyeka.
Amen.
Kama tafuta rafiki, kama huna mume au mke kusaidia wewe, nenda kwenye kioo. Kama huna kioo, tafuta rafiki yako. Fyeka. Mnanielewa viongozi? Jamani, tunazungumza na viongozi.
Amen. Amina.
Utukufu Quality leaders.
Kwa Yesu. Kwa Yesu.
Ehe. Na yale maeneo yenu ya heshima, siseme huko hawapaone hawapagusi, napaona. Yaani na penyewe unafika mahali na penyewe unapafanyia utakaso. Sawa sawa.
Amina.
Sawa sawa.
Amina.
Na mimi nikivuka mpaka sema huko usiende.
Yaani uko sahihi.
Sawa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, viongozi, unafika mahali hata kama watu hawapaoni, lakini ni mwili wako, kiongozi anatakiwa kieleze kwenye hilo eneo. Usiseme mimi bwana, kwani kuoga kama kuoga ni usafi, mbona taulo linachafuka? Sina sababu ya kuoga. Wewe koga kwa maslahi ya uongozi. Kucha kata ziweke vizuri na nini. Tushahama kwenye zile zama za kunawa miguu. Unajua ziliwahi kuwepo. Zama za kunawa miguu. Yaani ulishinda kwenye mapambano huko na kule, hapo unaenda kwenye dishi. Yaani kama unasaga. Kumbe hapa hausagi, ila huko unanawa visigino. Sasa hiyo imehama. Unakuwa msafi kuanzia utosi wa kichwa chako mpaka nyayo za miguu yako.
Amina.
Hapo nishazungumza na kupiga mswaki. Yaani kama hujanunua mswaki, naomba kwa kuwa umekubali kuwa kiongozi kwenye huduma hii, nenda leo ukanunue mswaki. Ukiona una hela ya mswaki na dawa, andika barua kwa NABII JOSHUA, tutachangisha. Tutachangisha. Kuna watu wema wa Mungu hapo watasapoti 500, 100 ngapi, ngapi tutapata. Tutanunua miswaki, tutawapa viongozi na hatutawasema. Amen, amen.
Amen.
Usiruhusu masikio yako yakawa na mchanganyiko wa sukari na chumvi. Yaani kuna vile vinini wanavitaja vile unaweka na nini, kanunue tu. Yaani unajua unapookoka ni ustaarabu eti. Na kenyewe unaweka. Kisha sikio lako limekuwa clean. Unapita kwenye kioo kabla hujaja kwenye kuhuduma au kwenye ubalozi, unapita kwenye kioo unajiridhisha, je, pua ziko salama? Zisiwe zimetunza bakteria. Sio kama unanielewa.
Amina.
Macho na yenyewe unayangalia hivi, macho bado yana tongo tongo, ukajikuta unajicheki jicheki. Kama una simu unajiangalia vizuri hivi, na pia unainua kidogo kuona kama ina bakteria. Masikio unafanya hivi. Okay, yes. Hata kwa hiyo utakapokwenda kuhudumia watu au wakwazi. Umetafuta ka perfume kako hata ka 700 kale, si kama bado ni 700. Kale kakufanya hivi, sio kupuliza, unajikwarua hivi. 1000 siku hizi. Na kenyewe unayafanya hivyo. Hapo tulikuwa tunazungumza eneo la nini? Mwili. Kucha zako na kwamba ziko vizuri. Kama upendi kukata kucha, basi hakikisha ziko safi.
Amina.
Kama itakushinda hiyo, unakata kucha zako. Unakuwa kiongozi ambaye amepresentiwa vizuri. Alafu ndio tutakuja kwenye usafi kwenye eneo la mavazi. Mavazi. Msisahau ninyi au sisi tupo kwenye kizazi cha karne ya 21. Ah, mimi nimeokoka naweza kuvaa mavazi yoyote. Hizi sio zama za boziboziana. Yaani kwamba unaweza ukavaa suruali iko hivi kama nilikuwa navaa Pepe Kalle.
Unaweka tu mpaka inakuja huku kubwa hivi. Hizo zama zilishapita. Unavaa kanguo kako mpaka unasema lakini haka kamefanya nini? Kamenifiti. Sawa sawa. Jamani, mnanipata?
Amina.
Mnanipata? Kama umeamua kupiga kilemba yako, unaipiga vizuri, unaonyesha kwamba kilemba yangu inapatana nguo yangu kama dada alivyopiga hapa. Lakini sio huku unapiga vizuri alafu huku unapiga kilemba cha kisultani au unapiga soksi. Unajua kuna watu wanachukua soksi zinavalia miguuni, wenyewe wanavaa wapi? Wenyewe wanavaa kichwani. So sasa kama kiongozi au ukiwa mshirika hiyo sawa. Lakini ukiwa kiongozi unahakikisha kwamba soksi inaondoka kichwani alafu inavalia wapi? Mguuni. Kule kichwani unapaacha pawe huru. Achia raha yake. Amen, amen. Alafu kwa mama hasa, kwa mama ambao ni viongozi walio wengi hapa, si dhambi. Acha hizi propaganda za sio uki nini, ukisuka sio ukiweka eleni sio ukiweka mkufi ni dhambi. Hata hawajui dhambi, hata maana ya dhambi ni nini.
Kwanza haijaandikwa hivyo.
Kuna propaganda kwa propaganda, havina mjadala. Sisi tunashauri kama mtu wa kike lazima ujiweke vizuri hasa, vizuri hasa.
Nzuri.
Amen.
Amina.
Muonekano wa mtu wa kike hauangalii uzuri wake aliozaliwa nao. Unatokana na kujitambua kwake.
Amen.
Unajikuta ni mzuri lakini sikio kama la ng'ombe. Yaani unajua ng'ombe ana, ukiangalia sikio la ng'ombe kwani unakuta kuna chochote? Kama cheki hadi mama yetu amepiga kaeni kaka kama tuelezea. Sasa
Unajua Aposto, ile neno watakuwa wanalisoma tofauti. Unajua kuna wale ambao wanasoma Biblia hawaielewi. Kama pale inavyoelezea kwamba usiwe wa kusuka nywele, kujipamba wakati huku hajakaa vizuri.
Ndio.
Sasa wapo wanaoisoma hivyo, anasema kwamba wanazuia kusuka nywele, wanazuia kuvaa hereni, maanake hajaelewa lile neno linaelezea nini.
Amina.
Sasa wataelewa baadaye. Tutaendelea kuwaombea kwa jina la Yesu.
Amina.
Sasa sisi tunazungumza watu wapendeze kwa sababu wao wanatokea mbele za watu. Sio katokea mbele za watu akasema wokovu ni mbaya. Ni huduma ya NABII JOSHUA ni huduma ya watu wasiojielewa, wajinga, wasiojitambua. Leo hii mnatengeneza huduma ambayo kesho na kesho kutwa itakuwa kimbilio la watu wengi. Kwa hiyo wawakute mkiwa smart.
Amina.
Mkiwa smart. Mavazi yako iangalie, mavazi ili na hili linaendana, kama hapa umependeza wote. Hii inaenda hivi, inaenda hivi. Unajicheki unaona kabisa niko vizuri. Angalia kiatu yako umebrush na nini, kama unapenda kuvaa suti vaa, kama unapenda kuvaa kitenge vaa, kama unapenda kuvaa jezi vaa, kama unapenda yeye vaa, ili mradi mpaka ukae katika stamina iliyokuwa nzuri.
Amen.
Baada ya kuyasema hayo, nimalizie kwa kusema mambo matano yazingatie pamoja na yale niliyoyafundisha. Tabia, usemi, imani, upendo na usafi. Sawa.
Amen.
Ninakushukuru Mungu katika jina la Yesu kwa ajili ya dada zetu na kaka zetu katika Kristo Yesu, watoto wazuri ambao umewaleta kwenye huduma ya mtumishi wako NABII JOSHUA, ili yale maono matakatifu ya kuifikia Muleba, Kagera, Tanzania na maeneo mbalimbali kupitia maisha ya NABII JOSHUA, kupitia huduma hii na watu walioko mahali hapa, ee Bwana, wawe sababu ya utimilifu wa haya maono. Baba, ninaomba kwamba uwafanye kudumu katika moyo mmoja, katika roho moja, kusimama na kile ambacho kiongozi wa huduma hii kama baba atakachokuwa anakisema ya kutolea maelekezo, ili huduma hii izidi kukua na kuongezeka. Waepushe hawa walio viongozi na maneno ya nje yanaweza yakatoka kwa watu wanaoitwa wachungaji au manabii au mitume au vyovyote watakavyojiita, ambao maneno yao yana nia ya kuvuruga huduma. Wakutanishe na watu ambao watawaunga mkono na kuwatia moyo ili waendelee kushikamana na mtumishi wako Joshua. Katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya haya tuliyoyazungumza yakapate nafasi katika mioyo yao, kila mmoja akayatafakari, ili akaijenge huduma hii kutoka viwango hata viwango, utukufu hata utukufu, hatua nyingine kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu tumekuja mahali hapa kujenga. Tunaamini kabisa kwamba tutakaporudi tena kile tulichokijenga tutakiona katika uhalisia. Asante kwa sababu tumepanda mbegu tukiamini tutakapokuja tena ile mbegu itakuwa imezaa matunda. Patie Joshua watu hawa Mpe mioyo yao na wao wape moyo wake, ili wasafiri katika roho moja kwa ajili ya ufalme wako. Ninaomba katika jina la Yesu.
Amina.
Asante.
Haleluya.
Amina.
Inatosha. Inatosha. Sio mtu wa kamera.
Hii mbegu ndio mti mkubwa tutakaouona baadaye. Kwa hivyo hebu tuiombee, tuombee huduma hii ya kinabii iende kwenye viwango vingine vya uzuri na ubora.
Amina.
Kwa hiyo ndio hilo nalijua, naliona, naliamini, na kila mmoja wetu lazima alione pia ya kwamba sio huduma ya kikanjanja, ya kishikaji tu ya mtaani ya kwamba ikuwepo. Hapana, ni huduma ambayo unaona inakita mizizi, inajenga misingi. Ninyi ndio mizizi yenyewe, baadaye italipuka. Itakapolipuka watu wengi watakuja kunufaika nayo. Mengine tunazungumza tu na mtumishi wa Mungu ambayo inaweza akatusaidia ili kuendelea kufanya hii iende, lakini ya kwenu tumeyazungumza. Mungu awatunze, Mungu awapiganie, Mungu awape hatua nyingine kubwa. Raha ni kwamba kila anachokifanya kwa ajili ya Mungu, Mungu anafanya pia kwa ajili ya maisha. Hatupotezi kwa Yesu. Kama ingekuwa ni kupoteza, kuna mambo mengi sisi tuliyaacha kwa ajili ya Yesu, lakini Yesu hakutuacha yeye. Sisi tuliacha Mungu kwa ajili ya Yesu na Yesu akasema upande wetu. Ndivyo itakavyokuwa kwenu. Nashukuru. Ngoja tu waachilie mikononi mwa Mungu, muende nyumbani salama. Bwana Yesu, watoto wako wazuri hawa chini ya mtumishi wako Prophet Joshua wamekuwepo hapa tangu mapema, na hii ni saa ya kwao kuondoka. Tunawaachilia chini ya mkono wenye nguvu, kama inavyomaandikwa kwamba kwa mkono wa nabii Mungu aliwatoa. Baba, kwa mkono wa NABII JOSHUA, katika jina la Yesu, watu hawa ukawatoe kiroho, watoe kihuduma, watoe kiafya, watoe kiuchumi na kimaisha kwa ujumla, katika jina la Yesu, ili jina lako likatajwe na moto wa Injili ya Kristo na matendo makuu katika Kristo Yesu ukaenee katika maeneo yetu haya ya Muleba, na jina la nabii likatajwe kwa utukufu wa Mungu Baba, na ishara za kinabii zikafanyike, na matendo ya kinabii yakaonekane, na maneno ya kinabii yakaonekane kwa ajili ya mji huu kukua na kuendelea na kusonga, lakini pia na jamii ya watu walioko Muleba waendelee kukaa chini ya kivuli cha nabii na kupiga hatua nyingine kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunawaachilia waende salama mpaka siku atakapokutana tena mahali hapa siku ya Jumanne, na wengine wanaendelea kutumika kwenye huduma. Hakuna ubaya utakaowagusa kwa sababu wako chini ya preservation, chini ya mkono wa nabii ambao Mungu unawalinda watu wako. Musa alikuwa ni mtu, lakini chini ya mkono wake maelfu wa maelfu ya watu walihifadhiwa. Chini ya mkono wa NABII JOSHUA, katika jina la Yesu, watu hao wote wataendelea kuhifadhiwa, watakuwa na afya tele. Adui hata waonea, kwa sababu ili awaonee inabidi amuonee kwanza nabii, na ili amuonee nabii lazima amuonee yule aliyemwita. Basi hawataonewa, basi hawatakatizwa, basi hawataangamizwa, basi hawatadhulumiwa, basi hawatateswa.
Amina.
Katika jina la Yesu, amen. Asante. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Mungu awape mazuri mengi. Asante sana.
Amen.
Asante.